Sina kumbukumbu kwamba ilikuwa ni siku gani katika wiki, lakini kile ambacho nakumbuka ni kwamba ilikuwa ni miongoni mwa siku za furaha kubwa sana katika maisha yangu. Furaha hiyo ilikuwa imekuja mara baada ya kushuhudia jina langu lilikuwa kwenye orodha ya majina ya wanafunzi waliokuwa wamefaulu katika mtihani wa kidato cha 4. Taarifa hiyo niliweza kuifikisha vyema kabisa kwa mama mzazi Chema, yani mama yangu mzazi, na kwa hakika mama yangu alifurahia sana kusikia kwamba mtoto wake nilikuwa nimefanikiwa kurudisha nyumbani kile ambacho alikuwa amenituma sekondari. Hongera sana mwanangu kwa kufaulu vizuri katika masomo yako. Na hapo ulipofika sio mwisho, bali unatakiwa kuongeza bidii zaidi kusudi uweze kufikia ndoto zako mwanangu. Bado una safari ndefu sana, kwa hivyo usipunguze mwendo ukahisi tayari umeshafika. Natamani usome sana mwanangu, ili kusudi hata nikifa basi elimu yako ikusaidia kukuongoza katika maisha yako hapo baadaye. Alikuwa anazungumza vile mama. Hilo lanitambua vizuri kabisa mama yangu. Najua vizuri kabisa kwamba kuna mambo mengi sana ambayo unasubiri kutokea kwangu mama. Lakini mimi pia nakuahidi mama kwamba siku zote nitaendelea kupambana mpaka pale ambapo nitafikia malengo yangu. Hayo yalikuwa ni maongezi kati yangu mimi na mama yangu mara baada ya kumpatia taarifa kwamba nilikuwa nimefanikiwa kufaulu katika mtihani yangu ya kidato cha 4. Kwa hakika mama yangu alifurahia sana, kwa sababu kimsingi mimi ndio nilikuwa ni mtoto wake pekee katika kizazi chake chote, na tayari baba yangu mzazi alikuwa ameshafariki miaka mingi iliyopita. Mara baada ya matokeo hayo kutoka sasa, kitu ambacho nilikuwa nasubiria ilikuwa ni kupangiwa shule ya kwenda kusoma kidato cha 5. Ukweli ni kwamba maisha yetu yalikuwa ni ya chini mno, na nilikuwa naishi na mama yangu kwenye kibanda ambacho kilikuwa na vyumba viwili tu pamoja na sebule. Kibanda hicho ndio tuliachiwa na marehemu baba yangu. Mama yangu alikuwa anajishughulisha tu na biashara ndogo ndogo kama vile kuuza mboga mboga za majani mitaani. Shughuli hiyo ndiyo ilikuwa inatupatia pesa ya kusukuma gurudumu la familia kila siku. Lakini sasa miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vinaniumiza sana kichwani, msikilizaji, katika kipindi chote ambacho nilikuwa nasubiria kupangiwa shule ya kwenda kusoma, ilikuwa ni ada tu pamoja na michango mingine ya taaluma. Na kadri nilivyokuwa nazidi kutazama kipato cha mama yangu mzazi pale nyumbani, niligundua kwamba mama yangu asingeweza kabisa kumudu gharama zote za maisha yangu nikiwa huko sekondari. Akili sasa ikanituma niingie mtaani kutafuta pesa ili kusudi niweze kujilipia ada na michango mingine ya shule. Katika umri wangu mdogo wa miaka 17, nikaamua kuingia katika jiji la Dar es Salaam na kujichanganya na watu katika harakati za kutafuta pesa. Nilianza kujishughulisha na biashara ya kuuza mayai, maji, mikate pamoja na juisi kwenye stendi za magari. Biashara hizo, kusema kweli kabisa msikilizaji, zilikuwa zinipatie kipato ambacho nilikuwa natarajia. Kwa hivyo nikaamua kubadilisha biashara na kuanza kuuza vyombo vya plastiki mitaani. Nilikuwa nanunua vyombo kwa bei ya jumla na kisha na kwenda kuuza majumbani mwa watu kwa kuingia nyumba moja baada ya nyingine. Ndani ya muda mfupi nikajikuta nilikuwa nimetengeneza faida kubwa tu, kwa sababu biashara yangu ilikuwa imewafikia wateja wengi. Niliendelea tu kufanya biashara hiyo, na huko nilikuwa nazidi kumwomba Mungu wangu azidi kunisimamia kwenye kila hatua ambayo nilikuwa napita. Na huko nilikuwa namuomba sana Mungu wangu azidi kunisimamia katika kila hatua ambayo nilikuwa napitia. Na kwa kuwa Mungu si Athumani wala Rashidi, ni kweli kabisa maombi yangu yaliweza kujibiwa, kwa sababu mpaka kufika kipindi cha kupangiwa shule ya kwenda na kuhitajika kuripoti huko shuleni, tayari nilikuwa nimeshatengeneza kiasi kikubwa tu cha pesa, mpaka mama yangu alishangaa kweli kweli, kwa kuwa hakuwa ametegemea kabisa kama ningeweza kupata pesa kama hizo. Oya heri da. Unajua unazali sana mwanangu, naona dua zako zote zimetimia vizuri kabisa. Hatimaye umebaki ndani ya jiji hapa hapa eh. Sijakuelewa mwanangu, anamaanisha kitu gani kusema hivyo? Kwani hujui kitu gani ambacho kinaendelea mtandaoni mwanangu ama? Najuaje sasa kaka, maana hata hiyo smartphone sina kama wangu. Basi posti za shule zimeshatoka mwanangu. Umepangiwa Temeke High School hapa hapa Dar es Salaam. Yalikuwa na mazungumzo kati yangu mimi na rafiki yangu ambaye alikuwa anaitwa Satima. Hiyo ilikuwa ni taarifa ambayo alikuwa amenipatia, na sikutaka kumwamini rafiki yangu Satima moja kwa moja. Kwa hivyo nilienda kwenye internet cafe kwa ajili ya kupata uthibitisho kwa macho yangu kwamba shule niliyokuwa nimepangiwa eti ilikuwa ni hapa hapa Dar es Salaam.
Mara baada ya kuangalia jina langu niliweza kupata uthibitisho juu ya maneno ya Satima, na sikujali kabisa kuhusu ukubwa ama umaarufu wa shule, lakini nikajikuta nilikuwa nafurahia kwa kuwa dua zangu zilikuwa zimetimia. Siku zote nilikuwa namuomba sana Mungu wangu nisipangiwe shule ambayo iko nje kabisa ya jiji la Dar es Salaam. Nilikuwa natamani kubaki ndani ya jiji hili kuepusha gharama za usafiri ambazo hizi zingeweza kuwa ni changamoto kubwa sana kwangu. Lakini pia kama ningeenda nje ya Dar es Salaam basi ningelazimika kuishi hosteli ama kupanga chumba, jambo ambalo lingeongeza gharama za maisha kwa upande wangu. Mara baada ya kuona kwamba nilikuwa nimepangiwa shule ya Temeke iliyopo ndani ya jiji la Dar es Salaam ambalo nilikuwa naishi, na kusema ukweli kabisa nilifurahia sana, kwa sababu pia shule hiyo ilikuwa ni shule ya kutwa. Kwa hivyo ningekuwa nalala na kula nyumbani na kisha na kwenda shule kila siku. Tarehe ya kuripoti shule iliwadia na sikuwa nahitaji kabisa kupoteza hata siku moja. Kwa hivyo nilikanyaga kwa mara ya kwanza kabisa katika ardhi ya Temeke Sekondari kwa ajili ya kuendeleza safari yangu ya masomo. Siku zote mama yangu hakuacha kabisa kunihusia kwamba nifuate kile ambacho kimenipeleka shuleni na sio vinginevyo. Licha ya kwamba mama yangu alikuwa ananikubali sana kijana wake, lakini tulikuwa na ugomvi mkubwa sana kwenye jambo moja tu. Jambo hilo lilikuwa ni jambo la muziki. Ukweli ni kwamba tangu nikiwa kijana mdogo kabisa nilikuwa napenda sana kuimba nyimbo mbalimbali za usanii wa muziki, na ilifika hatua nilikuwa natunga na kuandika mashairi kwenye madaftari yangu mwenyewe. Marafiki zangu wa shuleni na mitaani pia walikuwa wananisanifu sana kwa utunzi wa nyimbo zenye hisia kali za mapenzi. Wengi walikuwa nasema kwamba kama ningeamua kuweka juhudi zangu kwenye muziki na kupata msimamizi mzuri, basi hapo baadaye ningekuja kuwa msanii mkubwa sana hapa nchini. Nilipokuwa kidato cha kwanza mpaka cha tatu nilikuwa ni maarufu sana shuleni kupitia kipaji changu cha kuimba muziki. Walimu pamoja na wanafunzi walikuwa wanashangilia sana nilipokuwa napanda stejini kwenye siku za kuonyesha vipaji na burudani. Mama yangu alikuwa hapendi kabisa mwanaye nishiriki kwenye, lakini mama yangu alikuwa hapendi kabisa mtoto wake nishiriki katika masuala ya muziki. Alikuwa anahofia ningepoteza mwelekeo kwenye masomo na kufikiria muziki tu. Kwa hivyo hata nilipoanza masomo ya kidato cha tano hakuacha kunikataza masuala ya muziki kwa sababu alikuwa anajua nisingeweza kupata manufaa yote kwa wakati ule. Alichokuwa anahitaji yeye ilikuwa ni mimi kuwekeza juhudi kwenye masomo tu basi. Ukweli ni kwamba nilikuwa namtii mama yangu ndio, ingawa nilikuwa naumia sana kwa sababu muziki ulikuwa kwenye damu. Tangu hapo niliamua kuficha kipaji changu mbele za watu, lakini kila ambapo nilikuwa peke yangu nilikuwa najilewaza kwa mashairi kutokea kichwani mwangu. Maisha yalikuwa yanazidi kwenda mbele. Siku, miezi na hatimaye miaka miwili ilipita. Hatimaye nilifanikiwa kumaliza kidato cha sita, japo ilikuwa ni kiugumu ugumu kweli kweli, lakini nikajikaza kiume tu. Mara baada ya kuhitimu kidato cha sita, jina langu lilikuwa kwenye orodha ya majina ya wanafunzi waliochaguliwa kujiunga na mafunzo ya JKT kama ilivyokuwa utaratibu kwa wahitimu wote kwa mujibu wa sheria za nchi. Muda ulipowadia, ni kweli kabisa nikaripoti kwenye kambi ya jeshi niliyokuwa nimepangiwa. Nilisafiri kuelekea mkoani Tanga ambako nilipangiwa kupitia mafunzo na nilifanikiwa kumaliza kozi ndani ya miezi mitatu. Mara baada ya hapo sasa tukaruhusiwa kurejea nyumbani ili kusudi kufanya maandalizi kuelekea vyuoni. Kwa wakati huo matokeo ya mitihani yetu ya kidato cha sita yalikuwa tayari yametoka na nilifanikiwa kufaulu kama kawaida. Oya heri, naona umekuwa na mwili mgumu kama chuma sasa hivi. Aisee, kweli jeshini sio honeymoon mshikaji wangu. Lakini kuwa makini sana usije ukaanza kuonyesha ubabe wa bure tu huko chuoni. Hiyo ilikuwa ni kauli ya rafiki yangu ambaye huyu alikuwa anafahamika kwa jina la Grant. Grant alikuwa ni rafiki yangu mkubwa tu kuanzia mtaani mpaka tulipokuwa shuleni. Tulifanikiwa kuhitimu wote kidato cha sita katika shule ya sekondari Temeke. Na kwa wakati huo tulikuwa tunasubiria muda wa kuripoti vyuoni kwa sababu tayari matokeo ya udahili yalikuwa yameshatoka. Mimi nilifanikiwa kuchaguliwa kujiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam. Grant yeye alichaguliwa kujiunga na chuo kikuu cha kilimo maarufu kama SUA mkoani Morogoro. Ukweli ni kwamba kwa hali ya maisha ambayo nilikuwa naishi na mama yangu mzazi, sikuwa nahitaji kabisa kusoma nje ya jiji hili kwa sababu sikuwa nahitaji kabisa kuishi mbali na mama yangu. Mama yangu alikuwa anasumbuliwa na maradhi ya mara kwa mara. Kwa hivyo mimi ndio nilikuwa ni mtu pekee wa kuweza kumpatia uangalizi katika nyakati za maradhi. Maisha ya mtaani yaliendelea tu.
Na huku nilikuwa nasubiria muda wa kuripoti chuo ufike. Na katika kipindi hicho nilikuwa naendelea na shughuli zangu za kuuza vyombo mtaani kama kawaida, ili kusudi niweze kumsaidia mama yangu kusukuma gurudumu la familia. Siku zilikuwa zinazidi kusonga mbele tu na hatimaye ule muda wa kuripoti chuo ulifika. Changamoto kubwa ambayo nilikutana nayo katika kipindi hicho ilikuwa ni gharama za maisha ya chuo. Changamoto hiyo ilijitokeza mara baada ya kupata nusu ya mkopo kutoka kwenye bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu. Bodi ilikuwa inanilipia nusu ya ada ya chuo, na nusu nyingine nilikuwa nalazimika kujilipia mimi mwenyewe kupitia pesa ambayo nilikuwa napewa kwa ajili ya kujikimu pale chuoni. Licha ya kwamba nilikuwa napata pesa za kujikimu, yani boom, kutoka bodi ya mikopo, lakini bado nilikuwa nalazimika kuishi maisha magumu kweli kweli, kwa sababu pesa hizo nilikuwa nazitumia kulipia nusu ya ada pamoja na michango mingine ya chuo. Siku moja kabla vyuo havijafunguliwa, nilikuwa nimejilaza kwenye kochi mnamo majira saa 5 usiku. Nikiwa nimejilaza, nilianza kupangilia matumizi ya pesa ambazo ningezipata kutoka kwenye bodi ya mikopo. Kiukweli kabisa, kila hesabu ambayo nilikuwa nafanya nilikuwa nahisi kama nilikuwa nakosea. Nilikuwa nimeshaona tayari dalili mbaya za maisha yangu kule chuoni kwenye swala nzima la uchumi. Lakini yote kwa yote nilikubaliana tu na hali. Nikajipatia moyo kwamba nitaishi maisha yote yale ili mradi nihitimu shahada yangu ya kwanza vizuri. Hatimaye sasa siku rasmi ya kufungua vyuo iliwadia, na tayari wanafunzi walianza kuripoti vyuoni kwa ajili ya kuanza mwaka mpya wa masomo. Kutokana na mambo mengi kutokuwa sawa upande wangu, nikajikuta nilikuwa nachelewa kuripoti chuo. Nilichelewa kuripoti chuoni kwa takriban wiki mbili, na huko nilikuwa napambania pesa ya kwenda kulipa michango ya awali ili kusudi niweze kusajiliwa. Ili kusudi bodi ya mikopo iweze kutoa mkopo kwa wanafunzi, ni lazima mwanafunzi asajiliwe kwanza chuoni. Kabla mwanafunzi hajasajiliwa, ni lazima ulipie gharama za usajili kwa pesa yako binafsi. Huo ndio ulikuwa ni utaratibu uliowekwa na vyuo pamoja na bodi ya mikopo. Mara baada ya kupita wiki mbili sasa tangu vyuo vifunguliwe, na mimi nikaweza kuripoti chuoni kwa mara yangu ya kwanza kabisa. Mwanzo nilikuwa ni mgeni wa mazingira, lakini kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda mbele, nikajikuta nilikuwa nazoea mazingira taratibu kabisa. Maisha yaliendelea tu chuoni hapo, na ilipita takriban miezi miwili na nikawa tayari nimeshazoea maisha ya pale chuoni UDSM na watu wake kwa ujumla nilikuwa nimewazoea. Uhalisia wa maisha ya wanafunzi wa pale chuoni ni kwamba wengi walikuwa wanapenda starehe kuliko masomo. Mahusiano ya kimapenzi yalikuwa yamechukua nafasi kubwa sana pale chuoni. Mapenzi ya pesa yalikuwa na nguvu zaidi pale chuoni. Ukweli ni kwamba mpaka kufika muda huo, mimi nilikuwa sijawahi kabisa kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na mwanamke yote ule. Hakuna mwanamke hata mmoja ambaye alikuwa anahitaji maelezo juu ya hali yangu kiuchumi. Muonekano wangu ulitoa picha halisi kabisa juu ya maisha yangu ambayo nilikuwa naishi pale chuoni na hata kule nyumbani ambako nilikuwa nimetokea pia. Bado hali yangu ilikuwa ni ngumu sana kiuchumi, msikilizaji, kwa sababu kiasi kikubwa cha pesa ya kujikimu, yani boom, nilikuwa natumia kujilipia nusu ya ada na michango mingine pale chuoni. Swala hilo kusema kweli kabisa lilikuwa linanitesa mno, lakini nikakaza moyo na kuamini kwamba ipo siku hayo majaribu yote yangepita tu, kwa sababu hakuna binadamu aliyezaliwa na kuja kuteseka duniani. Mpaka muda huo tayari Mungu alikuwa ameshanipatia rafiki wa kufanana naye pale chuoni. Leonard ndio alikuwa ni rafiki yangu mkubwa wa karibu zaidi pale chuo. Wote tulikuwa tunasoma kozi moja na hali zetu za kiuchumi zilikuwa zinafanana pia. Hakuna mtu kati yetu ambaye alikuwa na mchumba pale chuo. Tuliishia kuwatazama tu warembo pale chuoni kama picha na kula kwa macho, kwa sababu walikuwa wanapenda wanaume waliokuwa na pesa na umaarufu. Walikuwa wanawapenda wanaume ambao walikuwa na uwezo wa kugharamia na kumwaga minoti, kitu ambacho kwangu mimi Heri pamoja na Leonard kilikuwa ni mtihani kweli kweli kufanya. Tungeweza vipi kuwagharamia warembo ili hali maisha yetu wenyewe yalikuwa ni ya kuungaunga tu? Mara kwa mara nilikuwa napenda kukaa na Leonard kwenye kimbweta fulani hivi pale chuoni, na tulikuwa tunajadili mambo mbalimbali kuhusu maisha pamoja na kujisomea vitabu vya hadithi na simulizi mbalimbali. Oya Heri, umejiandaje na bonanza la michezo na burudani ambalo litafanyika hapa chuoni wiki ijayo? Alikuwa anauliza pale rafiki yangu Leonard. Kujiandaa kivipi tena ndugu yangu, kwani mimi mchezaji wa mpira ama? Asio mpira tu mwanangu, Kwani hujasikia kuna kipengele cha kushindania vipaji kimeongezwa? Sasa Leonard, mimi nina kipaji gani mshikaji wangu cha kuonyesha mbele za watu? Oya Heri, unajua kuimba mwanangu, mimi nakujua vizuri kabisa. Una kipaji kikubwa sana cha kuimba. Nafikiri huu ndio muda wako kuonyesha uwezo wako mbele za watu sasa. Huu ndio wakati wetu wa kutembea vifua mbele hapa chuoni. Usiache kabisa kushiriki mwanangu. Naamini kabisa kwamba utashinda. Na kama utashinda basi kuna pesa utapata, itakusaidia sana kwenye matumizi yako hapa chuoni. Alikuwa anazungumza pale Leonard. Leonard kaka, mimi sihitaji kabisa kushiriki kwa sababu hata nikishiriki siwezi kabisa kuwa mshindi. Kwenye mziki siku zote pesa ndio inazungumza, lakini wenye vipaji wamebaki kwa mafukara tu. Pesa na umaarufu ndio itaamua mshindi wa hayo mashindano ni nani. Hapa chuoni tayari kuna watu wameshajitengenezea umaarufu mkubwa sana. Kwa hivyo naamini kabisa kwamba hawa ndio watakaokuwa washindi pia. Hayo yalikuwa ni maongezi kati yangu na rafiki yangu Leonard kuhusiana na bonanza la michezo na burudani ambalo hili lilikuwa linatarajiwa kuanza chuoni kwetu wiki ijayo, likikutanisha wanafunzi kutoka vyuo mbalimbali nchini. Ukweli ni kwamba sikuwa tayari kabisa kushiriki mashindano hayo kwa sababu kuu mbili. Kwanza kabisa, mama yangu alikuwa anataka kabisa niwe busy na masuala ya muziki kwa kuwa alikuwa anajua kabisa kwamba nitapoteza muda wangu mwingi bila mafanikio. Lakini pili, sikuwa nahitaji kabisa kushiriki kwa sababu nchi yetu ilikuwa kwenye zama za mchongo. Zama ambazo linapokuja swala la mashindano, basi washindi wanapatikana kwa njia za magendo na kubatilisha matokeo. Kwa hivyo sikuona sababu ya kushindana na watu ambao tayari wameshaandaliwa kushinda. Ingawa nilikuwa nimekataa kushiriki, lakini Leonard hakutaka kabisa nikosekane kwenye yale mashindano, kwa sababu alikuwa anaamini kwamba nilikuwa na kipaji kikubwa sana. Alichokifanya ilikuwa ni kwenda kuliandikisha jina langu kwenye orodha ya majina ya washiriki katika mashindano hayo. Mara baada ya kufanya hivyo, akaamua kufanya siri lile jambo bila kuniambia chochote. Siku ya mashindano ilipofika, nilishtuka kweli kweli mara baada ya kusikia jina langu lilikuwa linatajwa. Eti nipande kwenye stage nikaimbe. Kusema ukweli kabisa, nilipata mshtuko mkubwa msikilizaji. Baadhi ya wanafunzi waliokuwa wananifahamu walinigeukia na kisha kunitazama, na huku walikuwa wanasubiria kwa hamu kuniona jukwani. Hakuna mtu ambaye alikuwa anajua kwamba nilikuwa najua kuimba zaidi ya Leonard tu basi. Huyo heri usiniangushe basi mshikaji wangu. Shabiki yako anategemea utafanya jambo kubwa sana jukwani. Utanisamehe sana mwanangu, mimi ndio niliandikisha jina lako kisirisiri. Kwa hivyo panda jukwani ukawakilisha vizuri kabisa washikaji zako, au sio? Alikuwa anazungumza pale Leonard. Hasa Leonard, kwa nini hukuniambia mapema kusudi nipate kujiandaa mwanangu? Nilikuwa nazungumza pale kumlalamikia Leonard, lakini wakati anaendelea tu kuzungumza na Leonard, nikasikia jina langu lilikuwa linaitwa tena kule jukwani. Sikuwa nahitaji kuharibu shughuli ya watu. Kwa ni kweli kabisa nikapiga hatua kuelekea kule jukwani. Wakati napiga hatua kuelekea jukwani, nilikuwa nawaza niimbe wimbo upi kati ya zile ambazo nimeshawahi kuziandika. Na mpaka nafika pale jukwani nilikuwa tayari nimeshapata wazo la wimbo wa kuimba. Kwanza kabisa nilianza kuimba wimbo wenye maudhui ya kuikumbusha serikali itazame kwa jicho la tatu watoto wa kimaskini wenye ndoto za kuifikia elimu ya juu. Mara baada ya kumaliza kuimba huo wimbo, nikaimba kipande kidogo cha wimbo wa mapenzi kama bonus tu. Kipande kilikuwa ni kifupi tu, lakini kilibeba hisia nzito kwelikweli za mapenzi, kiasi kwamba niligusa mioyo ya watu wengi katika tamasha hilo. Kila mtu alikuwa anatamani niendelee kuimba mpaka nimalize ule wimbo, lakini sikufanya vile. Nilishuka jukwani na kisha kuelekea kuketi mahali ambapo alikuwa amekaa washiriki wenzangu. Ukweli mimi ndio nilikuwa ni mwimbaji ambaye nilikuwa nimeshangiliwa na watu kuliko wapinzani wangu wote. Na kama shangwe ndizo zingekuwa zinaamua mshindi katika lile shindano, ama tungekuwa kwenye zama za mababu zetu, basi mimi ndio nilikuwa naibuka mshindi siku ile. Lakini kwa sababu zama zilikuwa zimebadilika na tulikuwa kwenye zama za mchongo, ushindi ulikwenda kwa mwanafunzi mwingine kabisa ambaye hata hakuimba kunizidi mimi. Lakini kitu ambacho kilikuwa kimenifurahisha zaidi licha kwamba sikuwa ni mshindi, ni pale ambapo niliposikia jina langu lilikuwa linatajwa sana kuliko jina la mshindi wa mashindano. Sikuwa na jambo la ziada zaidi ya kumpongeza tu mshindi wetu, kuwashukuru waandaaji wa mashindano pamoja na watu waliokuwa wananishangilia nikiwa pale jukwani. Mpaka inafika jioni majira ya saa 1, shughuli zote za mashindano zilikuwa tayari zimetamatika.
na kila mtu alikuwa anarejea alipokuwa anaishi, kwa maana kwamba siku hiyo ilikuwa imeishia hapo. Siku iliyofuata tukarejea tena chuoni na kuendelea na vipindi vya masomo kama kawaida. Mara baada ya kumaliza vipindi vya asubuhi, tulikuwa na mapumziko mafupi kwa ajili ya kupata chakula cha asubuhi. Wanafunzi wenzangu walikwenda kantini kupata kifungua kinywa, lakini mimi binafsi niliamua kwenda kutulia tu kwenye moja kati ya vimbweta ambavyo vilikuwepo pale chuoni. Sikuwa na pesa yoyote ya chakula cha asubuhi siku ile, na hiyo ndiyo ilikuwa ni desturi yangu ya siku zote. Sikuwa nafanya hivyo kwa kupenda, bali nilikuwa najaribu kuweka sawa tu mzani wa kipato pamoja na matumizi yangu. Nilipokuwa nimekaa pale kwenye kimbweta, nilitoa kitabu cha riwaya na kisha kuanza kusoma. Ukweli ni kwamba katika maisha yangu nilikuwa na mpenzi mkubwa sana kusoma hadithi za waandishi mbalimbali wa vitabu. Nilikuwa ni shabiki mkubwa sana wa mwandishi fulani ambaye alikuwa anaandika vizuri sana simulizi zake. Nilikuwa napenda kweli kweli namna vile ambavyo alikuwa anapangilia matukio yenye mikasa ya maisha pamoja na visasi vya mapenzi. Kwa hakika jamaa huyu alikuwa ni mtaalamu kweli kweli katika sanaa ya uandishi. Nikiwa busy anaendelea tu kusoma kitabu, ghafla nikahisi kushikwa bega na mtu. Japo niligundua uwepo wa mtu nyuma yangu, lakini sikuweza kabisa kugeuka kwa kuwa nilikuwa naamini kabisa kwamba huyu ambaye alikuwa nyuma yangu alikuwa ni Leonard tu rafiki yangu. Nilihisi hivyo kwa sababu yeye ndio ambaye alikuwa amenizoea sana, na mara nyingi alikuwa anakuja kwenye kile kimbweta na kupiga stori mbalimbali kwa pamoja. Eli jamani, mambo. Nilishtuka kweli kweli mara baada ya kusikia sauti nyororo ya mtoto wa kike ilikuwa anataja jina langu na kisha kunisalimia kama hivyo, ili hali sijawahi kabisa kuwa na ukaribu na mwanamke yote pale chuo. Mtoto wa kiume nikajikuta nilikuwa napata shauku ya kutaka kuona sura ya mwanamke yule ambaye alikuwa ananisalimia. Mara baada ya kugeuka nyuma, sikuamini kabisa macho yangu. Niliweza kukutana uso kwa uso na sura ya bidada mrembo na mzuri kuliko wote pale chuoni. Japo sijawahi kabisa kuzunguka duniani kote na kufanya utafiti na tathmini ya kina juu ya sura za wanawake wote, lakini mpaka kufika muda ule moyo wangu ulikiri kabisa kwamba huku chini ya jua hakukuwa na mwanamke mwenye uzuri kumzidi yule bidada. Kwa mara yangu ya kwanza kabisa nilishuhudia mapigo yangu ya moyo yalikuwa yanadunda kwa kasi ya ajabu kweli kweli. Eli jamani, si nimekusalimia ama mbona huitikii salamu yangu? Yule dada akauliza pale swali mara baada ya kuona kwamba salamu yake sikuwa nimeitikia. Zaidi nilikuwa namtazama tu kama picha. Mimi niko poa tu, niko poa. Nilimjibu vile na huku nilikuwa najiuliza maswali kadhaa kichwani. Una uhakika uko poa jamani? Mbona kama mawazo yako yako mbali sana Eli? Alikuwa anauliza vile swali huyo bidada. Hapo ndipo sasa nikaibuka upya kutoka kwenye dimbwi la mawazo na kuanza kumzingatia. Kwa hakika mwanamke huyo alikuwa ni mzuri kiasi kwamba hakuna mwanamume yeyote ambaye angemuona kupitia. Kwa hakika yule mwanamke alikuwa ni mzuri kweli kweli kiasi kwamba hakuna mwanamume ambaye angemuona na kupita bila kumsifia ama hata kumtamani. Alikuwa na asili fulani ya kichotara ama shombe shombe kama wabongo wanavyosema. Katika mkono wake alikuwa amebeba juisi ya kopo ambayo hii ilikuwa imetengenezwa kwa mchanganyiko wa matunda. Samahani Eli, vipi naweza kukaa pamoja na wewe hapa? Yule dada alikuwa anauliza pale swali. Mwanaume sikuwa na kinyongo kabisa wala nguvu za kuanza kukataa. Kwa hivyo nikamkaribisha vizuri kabisa yule dada pale ambapo nilikuwa nimekaa ili kusudi nimpate kusikiliza kile ambacho kilikuwa kimemleta, kilikuwa ni kitu gani. Picha linaanza, nikapewa ile juisi ya matunda. Kwa kuwa na aibu nikajaribu kuikata ile juisi, lakini akanilazimisha nipokee, na huku alikuwa ananiambia kwamba ile juisi alikuwa amenunua kwa ajili yangu mimi. Kauli ile kusema kweli ilinishtua kidogo. Kwa hivyo nikamuuliza ni kwa nini anunue juisi kwa ajili yangu mimi wakati tulikuwa hata hatujuani. Alichonijibu yeye ni kwamba tangu alipojiunga pale chuoni, anasema hajawahi kabisa kuniona kantini naenda kununua chakula kila inapofika nyakati za mapumziko. Siku zote alikuwa ananiona pale tu kwenye kibweta na nimekaa peke yangu, wakati wenzangu alikuwa anaelekea kupata chakula kantini. Kwa kauli ile sikuwa nataka kabisa kuonekana mnyonge mbele ya mwanamke. Ni kweli kabisa mimi ni maskini ndio, lakini sasa umaskini wangu sikuwa nahitaji kufanya matangazo kwa kila mtu. Nikaamua kuficha na kulinda status yangu ya maisha kwa kumwambia yule dada kwamba siendagi kantini kununua chakula kwa sababu kila siku ambapo natoka nyumbani huwa napata kifungua kinywa kizito ambacho kinaandaliwa na mama yangu.
Niliamua tu kuzungumza kauli hiyo ingawaje haikuwa na ukweli kabisa ndani yake. Na kwa kutaka kuonyesha ushirikiano kwa huyo dada, ilibidi tu nipokee ile juisi na kisha nikamshukuru. Niliweka chini kitabu na kisha nikaanza kuifungua ile juisi ili kusudi niweze kunywa. Ili kumbe na unapenda kusoma simulizi kama mimi? Hiyo simulizi kwenye kitabu inaitwaje na mwandishi ni nani? Alikuwa anauliza bali swali huyo dada. Hii inaitwa I Miss You. Imeandikwa na mwandishi mmoja ambaye anaitwa Silent Killer. Hebu acha utani bwana Eli. Unataka kuniambia kwamba tayari Silent Killer ameshaachia simulizi mpya? Ama huyo ni Silent Killer gani? Kwani we dada unamjua Silent Killer yupi? Silent Killer ambaye namjua mimi ni yule mtunzi aliyeandika simulizi inaitwa Bora Nife. Ama Bora Ungesema. Bila shaka ni yeye tu. Na mimi nimeshawahi kusoma simulizi yake ya Bora Nife, lakini hizo nyingine sijawahi kuzisoma. Sasa ili kama unasema kwamba hujawahi kusoma simulizi ya Bora Ungesema au Bora Nife, basi bado hujajua vizuri kalamu ya Silent Killer. Nakusihi sana, tafuta hizo riwaya ukazisome, utakuja kunishukuru baadaye. Kiukweli kabisa kuna kipindi ambacho nilikuwa natumia Facebook kwa ajili ya kusoma simulizi za Silent Killer tu. Mpaka sasa bado siamini kama kuna simulizi nzuri zaidi ya Bora Ungesema ya Silent Killer. Lakini pia sina uhakika kama huyo Silent Killer mwenyewe atakuja kuandika simulizi nzuri zaidi ya ile. Alikuwa anazungumza vile. Da, naona kama nanitamanisha dada na mimi naweza kutafuta hiyo simulizi. Sasa nitapata vipi hizo simulizi? Kwa sababu sijawahi kabisa kuona vitabu vya hizo simulizi ambazo umetaja. Hizo simulizi hakuziandika kwenye kitabu, bali aliposti Facebook tu kwenye ukurasa wake wa simulizi. Ukipata muda ingia Facebook kwenye peji yake ambayo anaandika simulizi utaiona. Utazikuta hizo simulizi nyingi tu. Ama kama unapenda kusikiliza kwa njia ya sauti, basi unaweza kuingia kwenye YouTube channel ya Simulizi Mix. Utazikuta pia nyingi tu zimesimuliwa kwa njia ya sauti. Basi nashukuru sana dada. Nikipata muda basi nitafanya kama ambavyo umenielekeza. Hayo yalikuwa ni maongezi tu ya utangulizi kati yangu na huyo dada. Na mpaka kufika muda huo bado nilikuwa sijajua kabisa hata bidada huyo alikuwa anaitwa nani. Tulitulia kwa siku chache na huku kila mtu alikuwa anamtazama mwenzake bila kuzungumza jambo lolote. Samahani Eli, hivyo naweza kuniambia ule wimbo wa pili ulioimba pale jukwani jana? Yule dada aliuliza vile swali ambalo lilinistua kidogo. Nilimuuliza kwa nini alikuwa anahitaji nimwimbie ule wimbo. Akanijibu kwamba ule wimbo ulikuwa umemgusa sana kwa kiasi fulani ndani ya moyo wake, kwa sababu ule wimbo ulikuwa umebeba maudhui ya mahusiano ya kimapenzi yenye mabavu ndani yake. Wimbo ule ulikuwa unazungumzia historia ya mwanaume ambaye huyo alikuwa analazimisha kupendwa na mwanamke ili hali hakuwa ni chaguo lake. Na kwa kuwa huyu bidada alikuwa anaonekana kwamba alikuwa ni mwema tu kwangu, sikuwa na kipingamizi mtoto wa kiume. Nikaanza kuimba ule wimbo kwa hisia nzito kweli kweli, kwa lengo la kumburudisha mtoto wa kike. Nilitumia kama dakika 2 kumaliza kuimba ule wimbo. Muda wote mtoto wa kike alibaki alikuwa ananitazama nikiwa natilisha tu mistari. Kusema kweli kabisa Eli, niliamua kukutafuta kwa ajili ya kukupatia pongezi kubwa sana kwa kile ambacho ulifanya jana. Najua kabisa kwamba kwenye makaratasi wewe hukuwa ni mshindi, lakini kwenye mioyo ya watu wote pale jana wewe ndio ambao ulikuwa ni mshindi. Kwa hakika uliimba vizuri sana Eli, na ulifanikiwa kuteka hisia zetu sote tuliokuwa pale. Hongera sana Eli, wewe ni mshindi na usikubali kabisa kukatishwa tamaa kwa namna yote ile. Na kwa hakika una kipaji kikubwa sana cha kuandika mashairi ya muziki. Asante sana dadangu, kwa sababu wewe peke yako ndio ambaye umeona kwamba mimi ndio nilikuwa ni mshindi. Lakini usijali sana kuhusu jana nilipokosa ushindi kwenye yale mashindano. Unajua kwenye haya maisha kila mtu ana ndoto zake. Mimi ndoto yangu sio kushinda wala kushindwa. Ndoto yangu mimi na mamangu tu basi. Hayo mengine hayanitesi kabisa. Amana yangu ni kwamba nataka siku moja niwe na uwezo mkubwa wa kumnunulia mamangu chochote kile ambacho kinanunulika kwa pesa kwenye hii dunia. Wewe ni mwanaume mwenye kufikiria vizuri sana Eli. Hauna mambo mengi kabisa kama walivyo wengine. Kwa hakika una busara kuliko hata vijana wote hapa chuoni Eli. Bila shaka nitakuwa sahihi kabisa kukuchagua wewe kuwa rafiki yangu hapa chuoni. Mimi naitwa Haiza Mohamed. Nashukuru sana dada, mimi naitwa Heri Santos da Souza.
Huo ndio ulikuwa ni mwanzo kabisa wa kufahamiana na huyu bidada. Na mpaka kufika hapa nilikuwa nimeanza kumuita kwa jina lake ambalo lilikuwa ni Haiza. Sikuwa nataka kumuuliza alikuwa anasoma kozi gani pale chuoni na alikuwa ni mwaka wangapi pale chuoni, kwa kuwa wiki nzima nilikuwa namuona kwenye darasa ambalo nilikuwa nasoma mimi. Tayari nilikuwa nimeshajua kwamba mimi na yeye tulikuwa ni wanafunzi wa mwaka wa kwanza na tulikuwa tunasoma kwenye kozi moja pia. Tukiwa tumekaa tu tunaendelea kupiga stories hapa na pale, ghafla akatokea rafiki yangu Leonard. Oya mwanangu, naona siku hizi mambo yako sio kitoto. Ilikuwa ni sauti ya Leonard mara baada ya kumuona mtoto mzuri alikuwa amekuja maskani yetu. Hapo sasa niliona Leonard alikuwa anakuja kuharibu maongezi, kwa sababu nilikuwa nafahamu friji lake kichwani lilikuwa ligandishi kabisa. Niligeuka na kisha kumtuliza asiendelee kuzungumza chochote kwa sababu angechafua hali ya hewa. Ili basi wacha mimi niwaache, maana muda wangu wa kukaa hapa umekwisha. Tutaonana tena wakati mwingine. Haiza alizungumza vile na huku alikuwa tayari amenyanyuka pale ambapo alikuwa amekaa. Sasa shemeji, unakwenda wapi tena wakati muda wa darasani bado haujafika? Leonard alizungumza vile na kumfanya Haiza mtazama kwa jicho kali. Hatimaye sasa Haiza aliondoka katika eneo hilo na kutuacha mimi pamoja na Leonard. Wewe Leonard, unajua unafeli sana mzee wangu. Ni kwa nini unazungumza vitu bila kuwa na uhakika mzee wangu? Hilo ndilo lilikuwa ni swali la kwanza kabisa kumuuliza Leonard, ambaye huyu nilikuwa nimezoea kumuita Nado kwa ufupi. Nafeli vipi tena mwanangu? Kama ndio shemeji si useme tu kuliko kuficha ficha mzee wangu. Naona mpaka amekununulia na juisi, sio mchezo. Shemeji wapi mwanangu? Hivi levo kama zile nafikiaje mimi mzee wangu? Kama nimeshindwa kuwapata mademu wa Uswahilini ama waganga njaa wenzangu, nitaweza vipi kumpata mtoto mkali kama huyu? Ila kweli kabisa mwanangu, kile ambacho nasema, yaani kwa levo zako wewe huwezi kabisa kutoka na manzi kama huyu. Yule manzi amekuwa ni gumzo sana hapa chuoni ndani ya wiki moja tu tangu aliporipoti. Kuna malekcha kibao anamfuatilia. Lakini inasemekana kwamba mtoto mzuri amekaza kwa kila mtu. Na sio hivyo tu, hata wala bata hapa chuoni wapo mawindoni kutafuta nyama ya uredemu. Lakini bado ni mgumu siku zote. Na sio siri mzee, yule manzi ametingisha chuo kizima kwa kipindi kifupi tu toka ameingia hapa chuoni. Si unaona sasa Leonard, kama hao watu wenye pesa zao wametolewa nje, mimi ni nani ambaye naweza kumpata sasa wakati sina kitu? Kwanza nikimtongoza tu ni sawa na kumvunjia heshima yake, ataniona wa ajabu sana yani. Na mimi nilikuwa nakuchora tu muda wote hapa. Makonde kama wewe utampatia kitu gani mtoto mzuri kama yule? Utampeleka wapi mtoto mzuri kama yule mzee? Pale alipo sijui ni Mpemba, sijui ni Mwarabu, sijui ni Mhindi yule, utampatia kitu gani? Haya bwana, twende darasani, maana muda wa kipindi umeshafika mzee wangu. Yalikuwa na mazungumzo mafupi kati yangu mimi na Leonard. Hatimaye sasa tulitoka pale kwenye kibweta na kuelekea darasani ambako tayari mwalimu alikuwa ameshaingia. Kipindi kilianza na wanafunzi tulikuwa makini kweli kweli kumsikiliza mwalimu. Wakati naendelea kufuatilia kipindi, nilipepesa macho pembeni nikajikuta nilikuwa nashtuka mara baada ya kumuona Haiza alikuwa ananitazama muda wote. Na mimi sikukopesha macho, kwa hivyo nikaanza kumtazama mtoto wa kike. Ghafla Haiza alishikwa na aibu, kwa hivyo akabadilisha mwelekeo wa macho yake na kisha aliendelea kutazama mbele tu kwa mwalimu. Na mimi nikaona isiwe tabu, niliacha kumtazama Haiza na kisha nikaendelea kumsikiliza mwalimu. Mara baada ya masaa mawili kupita, hatimaye kipindi kilimalizika. Kilichofuata mara baada ya pale ilikuwa ni kutoka darasani na kurejea kwenye makazi yetu, kwa kuwa hatukuwa na vipindi vingine vya masomo kwa siku ile. Sikuwa nahitaji kabisa kupoteza muda kubaki pale chuo. Kwa hivyo nikamwaga rafiki yangu Leonard na kisha nikaenda stendi kupanda gari kurejea nyumbani kule ambapo nilikuwa naishi na mama yangu. Ukweli usiku wa siku hiyo sikuweza kabisa kujisomea msikilizaji. Na hata pale ambapo nilikuwa najaribu kulala sikuweza kabisa kupata usingizi, kwa sababu taswira ya Haiza ilitawala kichwani mwangu usiku mzima. Muda wote nilikuwa nafikiria na kuanza kuhusu uzuri wa Haiza. Sikuwa na uhakika kuhusu moyo wangu, lakini nilikuwa nahisi kama tayari nilikuwa nimeshapenda kwa mara ya kwanza kabisa katika maisha yangu. Asubuhi ilipofika nilijiandaa vizuri tu kwa ajili ya kuelekea chuo. Lakini nilishangaa kweli kweli mara baada ya kuona mama alikuwa bado hajaamka mpaka kufika muda huo, na haikuwa ni kawaida yake kabisa. Niligonga mlango wa chumba chake, Aliitika na kuniruhusu niingie ndani. Nilipofika chumbani nilimkuta mamangu alikuwa bado tu amelala, na akaniambia kwamba afya yake haikuwa sawa. Zile homa zake za mara kwa mara zilikuwa zimejirudia tena kwa mara nyingine. Mpaka kufika hapo sikuwa na wazo tena la kwenda chuoni, kwa sababu mimi ndio nilikuwa ni mtu pekee wa kumpatia uangalizi mamangu kwenye nyakati za homa na maradhi kama hizi. Nilimchukua mamangu na kumpeleka hospitali kwa ajili ya kupata matibabu, na mpaka kufika majira ya jioni tulikuwa tayari tumesharejea nyumbani kutoka hospitali. Na jambo la kumshukuru Mungu ni kwamba mama yangu alikuwa amepata ahueni. Majira hayo ya jioni mama alikuwa chumbani kwake amepumzika, na mimi nikaingia jikoni na kuanza kuandaa chakula cha usiku. Nilifanya shughuli zote za mapishi na mpaka kufika majira ya saa 1 za usiku tayari nilikuwa nimeshamaliza. Hapa ndipo sasa nilipokumbuka kuhusu simu yangu. Nilikuta meseji kutokea kwa rafiki yangu Leonard, na pia nilikuta kulikuwa na namba ngeni ilikuwa imenipigia kwa takriban mara mbili hivi. Kwanza kabisa nikaanza kuifungua meseji ya Leonard. Oya Heri, mambo vipi kaka? Mbona hujatokea chuo leo? Yule mtoto wa kike amekuulizia pia mwanangu. Ilikuwa ni meseji ambayo Heri alikuwa amenitumia. Mapigo ya moyo wangu yalishtuka kweli kweli mara baada ya kusoma meseji hiyo kutoka kwa Leonard. Mwanaume nikavuta pumzi ndefu na kisha kutuliza akili na kuanza kucheka. Nilianza kucheka mara baada ya kuanza Leonard alikuwa ananitania tu. Eti mtoto wa kike wa kitajiri kama yule anayeulizia mimi? Muda ule ule nikaamua kumpigia simu Leonard. Oya Heri, yule mtoto mzuri alikuulizia kweli, yani mwanangu sitani kabisa. Hebu acha mambo yako bwana Nado. Hebu nipumzishe kidogo kaka, si unajua maza naumwa huku. Unadhani nakutania mwanangu? Hii ni serious kabisa yani. Na kama haitoshi demu aliomba mpaka nambari yako ya simu nikampatia. Kwani hujapigiwa simu na namba ngeni leo? Leonard alizungumza kauli ambayo ilifanya nishtuke kidogo, kwa sababu ni kweli kabisa nilikuwa nimeona miss call kwenye simu yangu na namba ilikuwa ni ngeni. Ghafla mapigo ya moyo yalianza kwenda mbio kwa mara nyingine. Nikamwambia Leonard anisubiri kidogo na kisha nikakata simu. Haraka haraka nikaitafuta ile namba ngeni iliyokuwa imenipigia na kisha nikapiga. Simu iliita na haikuchukua muda mrefu ilipokelewa. Ilikuwa sasa tuweze kuzungumza please. Tutazungumza vizuri kesho, I'm sorry. Hiyo ilikuwa ni sauti ambayo nilikuwa nimesikia kwenye simu yangu kutoka upande wa pili wa simu, na kisha simu ilikatwa pale pale. Nilipoifanyia tathmini ile sauti, niligundua kabisa kwamba ilikuwa ni sauti ya bidada Haiza, na kwa namna fulani nikajikuta nilikuwa nafurahia mara baada ya kusikia sauti yake. Lakini sasa nikabaki nilikuwa najiuliza ni kwa nini alikuwa amekosa uhuru wa kuzungumza na mimi kwa wakati kama ule. Kwa haraka haraka nikahisi pengine labda alikuwa na wazazi wake ama mchumba wake ama hata mumewe. Na mpaka kufika hapo ndipo niliamini maneno ya Leonard. Nikaamua kumpigia simu Leonard kwa mara nyingine tena. Oya Nado, kumbe ni kweli kabisa ulichosema mwanangu. Haiza amenipigia simu kaka yani. Si nilikuwa nakwambia mzee wangu mimi, lakini kwa unaona kwamba anatania. Naona kabisa mbuzi amefia kwa muuza supu kaka. Usishangae kuona ndege mjanja amenasa kwenye tundu bovu. Hapana bwana, ndoto za aliniacha tu hizo Nado. Hebu tuachane na hizo story kwanza. Vipi leo? Lecture Msele alifundisha na kuacha quiz pia? Ya, aliingia ndio, lakini alitoa tu quiz, hakufundisha kabisa. Kwa hivyo nimekosa marks za quiz mwanangu. Kwa sasa itakuwaje? Utakosa vipi mwanangu wakati mimi nilikuwepo klasi? Usiwaze kabisa mwanangu, kwa sababu nilikuandikia na kisha nilikusanya. Kwa hivyo kuwa na amani kabisa, usio. Nimelipa fadhila kwa sababu hata ulishawahi kuniandikia. Na tena ulifanya hivyo zaidi ya mara moja. Da, nashukuru sana mzee wangu. Vipi lakini Mwakasege naye aliingia klasi kufundisha? Hapana, hajaingia. Huyo teacher hajafika kabisa leo. Yaani mwanangu wewe mchawi sana ya unajua. Maana usipokujaga tu chuo na yeye huwa afika kabisa shuleni. Hayo yalikuwa ni mazungumzo machache kati ya mengi ambayo nilizungumza na rafiki yangu Leonard. Mara baada ya kumaliza mazungumzo nilikata simu. Siku iliyofuata niliamka mapema kabisa na kisha nikamjulia hali mama, na kwa bahati nzuri hali yake ilikuwa ya kuridhisha tu. Mama akanitaka nijiandae na kuelekea chuoni kwa sababu yeye alikuwa ameshapata ahueni, kwa hivyo angeweza kujimudu mwenyewe. Sikuwa na kipingamizi chochote juu ya kauli ya mama yangu. Kwa hivyo niliosha vyombo na kisha kufanya usafi.
na kisha nikajiandaa kwa ajili ya kwenda chuoni. Majira ya saa 2 za asubuhi nilifanikiwa kufika chuoni vizuri na kuelekea moja kwa moja darasani, kwa sababu tulikuwa na kipindi cha asubuhi muda ule na mwalimu alikuwa tayari ameshaingia. Nilitafuta kiti ambacho kilikuwa wazi na kisha nilienda kuketi na kuendelea kumsikiliza mwalimu. Kipindi kilikuwa kinaendelea tu, na mara baada ya masaa takriban mawili kupita, hatimaye sasa tulimaliza kipindi. Na mara baada ya kipindi kumalizika, tulikuwa na mapumziko mafupi kabla ya kuanza kipindi kingine. Wanafunzi wote walitoka nje ya darasa, ilikuwa ni kwa ajili ya kwenda kujipatia chakula cha asubuhi. Kama ilivyokuwa kawaida yangu, sikuwahi kabisa kuwa na bajeti ya chakula kule chuoni hata mara moja. Kwa hivyo mara baada ya kutoka darasani nilikwenda kwenye vibweta kama kawaida yangu kwa ajili ya kukaa. Nilitoa kitabu cha simulizi na kisha kuanza kusoma kama ambavyo ilikuwa desturi yangu. Lakini wakati naendelea tu kusoma kitabu kile, ghafla nikashtuliwa na sauti ya kike ilikuwa inatokea nyuma yangu. Nilikuwa najua tu lazima nitakuja kukukuta hapa Eli. Ilikuwa ni sauti ya bidada Haiza ambaye huyo tayari alikuwa ameshafika kwenye eneo ambalo nilikuwa nimeketi mimi kwa muda ule. Haiza, ni wewe kumbe? Yaani mimi hapa Eli. Naona umeamua kuja kukaa peke yako kama kawaida yako. Hivi ni kwa nini unapenda sana kukaa huku peke yako Eli? Huoni kama unakuwa ni mpweke sana eti? Wala huwa sijihisi mpweke Haiza. Naona ni kawaida tu, halafu yali nimezoea kabisa. Na nafurahia sana kukaa sehemu zenye utulivu kama hivi, ili kusudi kuipatia akili yangu nafasi ya kuchangamua mema pamoja na mabaya. Lakini pia naipatia akili yangu muda wa kutosha wa kutengeneza mbinu mbalimbali za kutatua changamoto za maisha. Kwa sasa Eli, wanataka kusema kwamba unapokaa huku peke yako ndio unapata akili ya kutengeneza njia za kuzishinda changamoto za kimaisha? Na wanataka kusema kwamba kama utachanganyikana na wenzako huwezi kabisa kupata hizo njia? Mimi naona kwamba hapo unakosea kabisa Eli, kwa sababu pale ambapo unachangamana na watu ni rahisi sana kupata mawazo mbalimbali ya kujenga. Haiza, maisha ni kama mchezo wa draft ya mabao la kete siku zote. Mara nyingi yule ambaye anatazama kutoka nje anakuwa na upeo mkubwa sana kujua mbinu za kushinda ule mchezo kuliko hata wale wawili wanaocheza ule mchezo. Kwa hivyo basi hata mimi pale ambapo nakaa huko pembeni peke yangu wanajifunza mambo mengi sana kwa kuwatazama wanafunzi wenzangu wakienda kule kantini na kuzunguka zunguka kwenye maeneo ya chuo. Kama nikiungana nao kwenda kantini na kuzunguka nao pamoja, basi naamini kuna somo ambalo nitalikosa kupitia wao. Umenifurahisha sana Eli na hiyo falsafa yako kwamba eti maisha ni kama draft ya mabao la kete. Lakini sasa Eli, kwa nini jana hukuja chuo? Hakuna masuala ya kifamilia tu ambayo yalinibana pale nyumbani, ndio maana nilikuwa nimeshindwa kuja chuo. Ni masuala gani hayo Eli? Ama sipaswi kuyafahamu mimi kama rafiki yako? Ni mambo ya kawaida tu Haiza, wala usiwaze kuhusu hilo. Muda ukifika utajua tu. Okay, basi sawa, lakini kusema kweli kabisa nilikumisi sana jana. Ndio maana nikamwomba Leonard nambari zako za simu kusudi nikupigie kukujulia hali. Alikuwa anazungumza pale Haiza maneno hayo na kunifanya nisiamini kabisa kama kweli mimi ndio ambaye nilikuwa naambiwa kutokana na hadhi yangu niliyokuwa nayo. Ukweli kwa uzuri wake ambao Haiza alikuwa nao na hata status yake palishoni ambayo alikuwa ameiweka, ilikuwa ni vigumu sana kuamini kama angeweza kuniwaza mtu kama mimi, na sio kuniwaza tu, hata kuja kunisalimia pale ambapo nimekaa asingekuwa anaweza kabisa, kwa sababu kimsingi hadhi zetu zilikuwa hazifanani kabisa. Nashukuru sana Haiza. Hata mimi nilikuwa natamani kumwambia Haiza kwamba hata mimi nilikuwa nimemisi pia, lakini sasa nikaona kama nilikuwa namvunjia heshima tu. Alikuwa na mwanamke mzuri sana, kumisiwa na mtu kama mimi ilikuwa sio halali kabisa. Nilishindwa kabisa kumalizia kauli yangu, jambo ambalo likamshangaza Haiza. Ili hata wewe nini sasa? Mbona humalizi kauli yako? Niambie basi hata wewe kitu gani? Hata mimi nilikumisi pia Haiza. Nilikumisi sana pia. Hata sijui nilikuwa nimepata wapi ujasiri wa kumwambia Haiza kwamba hata mimi nilikuwa nimemisi pia na kumwanza sana mara baada ya kutomuona siku iliyopita. Lakini ndio hivyo nikajikuta nilikuwa nimezungumza. Je, ni kitu gani kitaendelea?
Karibu sana katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kichaa kwa ajili yako. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Hii ni sehemu ya pili ya simulizi inaitwa Kichaa kwa ajili yako iliyoandikwa na mtunzi Silent Killer. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya kwanza tulipokuwa tumeishia. Ilikuwa ni pale ambapo kijana wetu Heri kutoka katika maisha duni kabisa anafika chuoni na kuonekana kuvutiwa na mtoto wa kike Haiza. Licha ya kuwa Haiza ni binti mrembo kuliko wote pale chuoni pengine, lakini tunaona anaonyesha kila dalili kwamba alikuwa amevutiwa sana na Heri. Je, kuna penzi jipya linaibuka kati ya Haiza pamoja na Heri? Simulizi inaitwa Kichaa kwa ajili yako, na tunaendelea na mazungumzo kati ya Heri pamoja na Haiza hapa chuoni. Okay, sawa. Lakini ukisema kweli kabisa nilikumisi sana jana, ndio maana nikamwomba namba yako ya simu leo na hadi ili kusudi nikujulie hali. Haiza alizungumza maneno hayo na kunifanya nisiamini kabisa kama mimi ndio nilikuwa naambiwa kutokana na hadhi yangu niliyokuwa nayo. Ukweli ni kwamba kwa uzuri wake ambao alikuwa nayo mtoto huyu wa kike, status yake pia ambayo alikuwa ameweka pale chuoni, ilikuwa ni vigumu sana kuamini kama kweli eti anaweza kuniwaza mtu kama mimi. Asante sana Haiza. Lakini hata mimi pia nilikuwa natamani kumwambia Haiza kwamba hata mimi nilikuwa nimemisi pia siku ya jana, lakini sasa niliona kama nitamvunjia tu heshima yake. Nilishindwa kabisa kumalizia kauli yangu, jambo ambalo lilimshangaza sana Haiza. Hata wewe nini tena hili? Mbona hujamalizia kauli yako, umetulia kimya? Niambie basi hata wewe nini? Hata mimi nahisi nilikumisi sana pia jana Haiza. Nilikumisi sana pia. Hata sijui nilipata wapi ujasiri wa kumwambia Haiza kwamba hata mimi nilimkumbuka pia na kumwaza sana siku ya jana mara baada ya kutomuona. Lakini ndio hivyo nikajikuta nilikuwa nimezungumza tu. Asante sana kwa kunikumbuka Heri pia. Itabidi basi unipatie nambari yako ya WhatsApp ili kusudi baadaye tu chat. Mimi napenda sana kuwasiliana na marafiki kwa njia ya WhatsApp. Alikuwa anazungumza pale Haiza. Swala la Haiza kuzidi kuomba nambari zangu za simu lilikuwa ni jambo jingine ambalo hili lilikuwa linazidi kunishangaza zaidi kusema kweli, kwa sababu nilikuwa sijawahi kuanza hata siku moja kwamba eti mrembo kama huyu angekuja kuomba nambari yangu siku moja. Nilishindwa kabisa kujua Haiza alikuwa na mwanamke wa aina gani ama alikuwa na tabia zipi. Nilikuwa nawaza pengine Haiza alikuwa ni malaya tu ndio maana alikuwa naomba nambari zangu. Lakini sasa kabla sijajipatia majibu ya maswali hayo, nikawa najiuliza kama yeye alikuwa ni malaya, sasa ni kwa nini alikuwa anasifika kwa kuwakataa watu maarufu pale chuoni mpaka walimu kabisa? Ni kwa nini watu maarufu wenye pesa nyingi walikuwa wanaumiza vichwa ili kusudi kumpata, japo kupata nambari yake ya simu tu, lakini walikuwa wanashindwa? Ni kwa nini hakuwa na skendo ya kutoka kimapenzi na mwanaume yeyote pale chuo? Ni kwa nini asihangaike na watu wenye pesa badala yake anitafute mimi ambaye kwa maonekano tu nilikuwa najieleza kabisa kwamba nilikuwa natoka kwenye familia duni ya kimasikini? Mara baada ya kuanza hivyo sasa ndipo nilipojikuta nilikuwa natoa mawazo ya Haiza kwamba atakuwa ni malaya, kwa sababu siku zote malaya na pesa ni kama maiti na sanda. Malaya hana muda wa kupoteza kwa watu wasiokuwa na pesa. Alafu hata yeye alikuwa anatafutwa na watu wenye pesa, lakini alikuwa anawakataa. Sasa kama alikuwa na tabia chafu, ni kwa nini alikuwa anawakataa? Swala la kumpatia Haiza nambari yangu ya simu ya WhatsApp lilikuwa ni jepesi kama kumsukuma mlevi tu. Chap chap nikamtajia Haiza nambari yangu ya simu na kisha aliandika kwenye simu yake. Haiza alinishukuru na kisha akaniambia kwamba muda ule alikuwa anaelekea kantini kula chakula.
Akaniuliza swali kama nilikuwa tayari nimekula ili kusudi ikibidi tuongozane wote kule kantini, lakini nikampatia jibu kwamba hapana, sikuwa nimekula, kwani tangu nilipoanza kusoma nilikuwa sijawahi kula pale chuoni. Siku zote nilikuwa natoka nyumbani nikiwa nimekunywa chai na kisha napiga pasi ndefu mpaka kula tena usiku. Hiyo yote ilikuwa inatokana na hali ngumu ya maisha ambayo nilikuwa napitia kwa wakati ule. Bumu langu la chuo lilikuwa linatumika kulipia nusu ya ada pamoja na kuendesha familia, kwa sababu mama yangu kimsingi alikuwa na muda mdogo sana wa kutafuta pesa. Muda mwingi alikuwa anatumia kitandani tu kutokana na kwamba alikuwa na maradhi ya mara kwa mara. Ni vile tu hatukuwa na pesa matibabu, lakini maradhi yake yalikuwa yanatibika kabisa vizuri. Alikuwa na uvimbe katika tumbo lake, kwa hivyo kilikuwa kinahitajika kiasi kikubwa sana cha pesa kusudi aweze kufanya upasuaji mkubwa ili kusudi kuondoa huo uvimbe. Ili jamani, mbona ujibu sasa swali ambalo nimekuuliza? Mimi ndio nimeshakula tangu asubuhi. Niko full tayari, wala usijali Haiza. Ni kweli kabisa mnanitania tu. Ya, ni kweli kabisa nimeshakula. Okay, sawa. Basi tutakutana darasani baadaye. Wacha mimi nielekee kantini nikale zangu mara moja. Alikuwa anazungumza pale Haiza na kisha aliondoka zake na kuniacha nilikuwa nimeganda, na huku nilikuwa nahesabia tu hatua zake alizokuwa anatembea. Shepu, umbo pamoja na mwendo wake binti huyu ulikuwa unazidi kunichanganya na kunifanya niendelee kutoamini kama ni mimi ndio ambaye nilikuwa nimepata bahati ya kuwa karibu na mrembo kama huyu. Ukweli ni kwamba Haiza kuwa karibu na mimi ilikuwa ni kama anajishushia hadhi yake pale chuo. Kwa namna vile ambavyo alikuwa anaonekana, ni dhahiri shahiri kabisa kwamba sikuwa nastahili kuwa hata rafiki yake, kwa sababu statasi zetu za maisha zilikuwa ni tofauti kabisa. Tangu tulipopeana nambari zetu za simu, ni rasmi kabisa kwamba mimi pamoja na Haiza tulianza kuwasiliana. Mimi ndio nilikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kumtumia Haiza meseji ya kumjulia hali. Ilikuwa ni usiku wa siku ile ile ambayo tulipeana namba zetu za simu kule chuoni. Haiza, mambo vipi? Umeshalala tayari ama bado unajisomea? Hiyo ndiyo ilikuwa ni meseji yangu ya kwanza kabisa kuituma kwenda kwa Haiza. Mara baada ya siku chache nilishtuka kuona ujumbe ulikuwa unaingia kwenye simu yangu. Nilipata shauku kubwa kweli kweli kutaka kujua kilichojibiwa ni kitu gani, kwa sababu nilikuwa naamini kabisa kwamba ule ujumbe ulikuwa unatoka kwa Haiza. Haraka haraka nikafungua ujumbe ule. Ya, ndio nimepanda kitandani muda huu, na kama ungechelewa kidogo tu kama sekunde 30 tu, basi mimi ndio ningekuwa ni mtu wa kwanza kukutumia meseji. Hiyo ndio ilikuwa ni meseji ambayo ilikuwa imeingia kwenye simu yangu kutoka kwa bimdada Haiza. Kama nilivyokuwa nimetarajia ndivyo ilivyokuwa pia, ile meseji ilikuwa imetokea kwake. Bila kupoteza muda nilianza kuchati naye. Unasema kweli Haiza? Nilimuuliza pale swali Haiza. Ya, nakwambia ukweli kabisa dia. Nilishika simu kusudi nikutumie meseji kabla sijalala. Lakini kabla sijaanza kuandika meseji nikaona meseji yako imeingia. Kwa hivyo umeniwahi kidogo tu. Haiza akanijibu vile na kunifanya nipate mshtuko wa moyo wangu mara baada ya kuniita dia. Nafikiri nilikuwa nimepata mshtuko kwa sababu nilikuwa ni mshamba sana wa mapenzi, na ndio maana nilikuwa na tafsiri tofauti mara baada ya kuitwa dia. Lakini pia liisha ushamba niliokuwa nao kwenye mapenzi, ila neno dia ilikuwa ni neno jepesi sana kulitamka mdomoni, lakini sasa linakuwa na uzito mkubwa sana pindi linapotoka kwenye kinywa cha mtu ambaye amegusa moyo wako. Sio siri msikilizaji, nilijikuta nilikuwa nafurahia kuliko kawaida. Mwanamume nikakaza roho na kisha nikaendelea kuchati kama kawaida. Siku hiyo tulichati kwa muda mrefu kweli kweli, na huku tulikuwa tunazungumza masuala mbalimbali kuhusu safari zetu za maisha na masomo pia. Mpaka inafika majira saa 8 za usiku, wote tulikuwa tumeshapitiwa na usingizi, na huku kila mtu alikuwa na simu yake mkononi. Asubuhi mapema kabisa majira ya saa 12 nikaja kushtuliwa na muungurumo wa meseji kwenye simu yangu ikiwa mkononi. Nilifumbua macho na kisha nilifungua ile meseji kuona ni kipi ambacho nilikuwa nimetumiwa. Yaani wewe ndio sababu iliyofanya nilale na simu yangu iko mkononi. Ilikuwa ni meseji ambayo Haiza alikuwa ameandika kwa lugha ya Kiingereza. Meseji ile ilikuwa inamaanisha kwamba nilikuwa ni sababu ya Haiza kulala na simu yake mkononi. Hiyo yote ilisababishwa na kunogewa kuchati mpaka tulipitwa na usingizi. Niliposoma meseji ile nilitabasamu na kisha nikamjibu kwa maandishi.
Ni vile tu hujui Haiza, lakini hata wewe umesababisha nilale na simu yangu mkononi vile vile kama wewe. Kwa sasa unanifuatisha kile ambacho nimezungumza mimi, sio? We haya tufanye yote, lakini usikose kuja leo chuo, sawa? Na kwa pia kabisa ile usipofika chuo leo sintokusamehe tena. Yaani unavyozungumza utadhani sasa umepanga kunitoa kafara huko chuo. Kwanza nisipokuja leo utapata tatizo gani Haiza? Kwanza nisipokuja mimi chuo utapata tatizo gani Haiza? Ama kwa nini unataka nije sana leo chuo? Sababu ni moja tu ile. Sitaki kukumisi sana besti. Basi nitakuja. Siwezi kukosa, usijali kwa hilo. Kwanza hata mimi sitaki kabisa na kumisi. Kwa lazima nije chuo leo. Nilimuelewa vizuri kabisa Haiza ni kwa nini alikuwa anasisitiza kwamba niende chuo. Ili hali kwenda chuo ulikuwa ni wajibu wangu kwamba lazima niende. Alikuwa anafanya vile kwa sababu alikuwa anajua kabisa kwamba sikuwa na mahudhurio mazuri chuo. Swala la kutoenda chuo lilikuwa ni ndani ya ratiba zangu kabisa. Yote ilikuwa ni kutokana na homa za mara kwa mara ambazo zilikuwa zinamsumbua mama yangu. Mimi ndio nilikuwa ni muuguzi wa mama yangu pekee pindi pale ambapo alikuwa anaumwa. Wanafunzi wenzangu kule chuo walikuwa hawajui ni kwa nini nilikuwa nakosa sana vipindi vya darasani. Wao walikuwa wanajua kwamba labda utoro ndio kitu ambacho nilikuwa nakipenda. Ni Leonard pekee yake ndiye ambaye alikuwa anajua kilichopo nyuma ya pazia kwamba mimi ni kwa nini kuna muda nilikuwa siendi chuo. Kufuatia meseji hizo za Haiza, kwa hakika moyo wangu uligubikwa na wimbi zito la furaha. Haraka haraka nilikwenda kujiandaa kwa ajili ya kuelekea chuo. Ndani ya dakika chache nilimaliza kujiandaa na kisha nikamwaga mama yangu na kuanza safari yangu ya kuelekea chuo. Mama akaniuliza kuhusu kunywa chai, lakini nikamwambia tu kwamba sina dakika za kuendelea kukaa pale nyumbani kwa sababu nilikuwa nimeshachelewa sana muda ule. Ukweli ni kwamba sikuwa nimechelewa kabisa, ila tu nilikuwa na shauku kubwa ya kumwona Haiza kule chuo. Nilipofika chuoni niliwakuta baadhi ya wanafunzi wenzangu walikuwa nje ya darasa, walikuwa wanamsubiria mwalimu wa kipindi husika. Niliangaza macho huko na kule kumtafuta Leonard rafiki yangu. Mara baada ya kumuona nilienda kujumuika naye pale ambapo alikuwa amekaa na baadhi ya wanafunzi walikuwa wanapiga stori. Nilipofika niliwasalimia na kisha nikatulia kusikiliza mada ambazo walikuwa wanajadili. Licha ya kwamba nilikuwa pale, lakini akili yangu yote ilikuwa na mwanza Haiza tu. Mpaka kufikia muda ule nilikuwa bado sijamuona kabisa Haiza pale chuoni. Dakika chache baadaye mwalimu alifika na kisha kututaka sote tuingie darasani. Wanafunzi wote tulitii amri ya mwalimu na kisha tukaingia darasani. Mpaka kufika mwisho wa kipindi sikufanikiwa kabisa kumwona Haiza ndani ya darasa. Mwanaume nikajikuta nilikuwa nakosa amani kabisa na furaha ndani ya moyo wangu. Nilikuwa nawaza tu kwamba pengine Haiza alikuwa amepatwa na tatizo la ghafla, ndio maana alikuwa ameshindwa kabisa kuja chuoni pengine. Mara baada ya kipindi kuisha, tulikuwa na mapumziko mafupi kama ambavyo ilikuwa kawaida ya kila siku. Baadhi ya wanafunzi walielekea kantini kujipatia mlo wa asubuhi, lakini kwangu kama ilivyokuwa kawaida, sikuenda kantini. Nilikwenda kutulia kwenye kimbweta ambacho nilikuwa nakaa siku zote. Nilipofika pale niliamua kutoa simu mfukoni na kisha nikaanza kutafuta namba ya Haiza kusudi nipige. Nilipoifikia ile namba nilishindwa kabisa kubonyeza kitufe cha kupiga kwa sababu nilikuwa na wasiwasi. Hasa nikimpigia nitamwambia kitu gani? Ama nitamuuliza kitu gani? Au nimuulize ni kwa nini leo hajafika chuoni? Lakini namuuliza ili iweje? Mimi kama nani kwake nianze kumhoji kwa nini hajafika chuo? Sina mamlaka kabisa kumuuliza kwa nini hajaja chuo. Nilikuwa najiuliza vile maswali tu na kujipatia majibu mwenyewe, na huku nilikuwa naitazama namba ya Haiza kwenye simu yangu. Lakini sasa nikiwa naendelea kuwaza hivyo, ghafla uso wangu ulifunikwa na mikono laini ya mtu ambaye alikuwa ametokea nyuma yangu. Nilishtuka kwa sababu nilifunikwa na mikono laini ya mwanamke, ili hali sijawahi kabisa kuwa na mazoea na wanafunzi wa kike pale chuoni. Hebu otea mimi nani? Hilo lilikuwa ni swali kutoka kwa bidada ambaye huyo ndio alikuwa amefunika uso wangu kwa viganja vya mikono yake. Swali hilo lilikuwa linamaanisha ni yote kwamba yeye alikuwa ni nani aliyeniziba uso. Mara baada ya kuitafakari kwa kina ile sauti, nilikuja kugundua kwamba aliyekuwa nyuma yangu kwa muda ule alikuwa ni Haiza. Oh Haiza, ni wewe Haiza? Nilizungumza pale kwa kauli ya ujasiri na huku nilikuwa na uhakika kwa asilimia zote kwamba ile ilikuwa ni sauti ya Haiza. Eli jamani, umenijuaje kama ni mimi?
Haiza aliuliza swali hilo na huku alikuwa anaondoa viganja vyake kwenye uso na kusogea mbele yangu. Nimekujua tu kupitia sauti yako Haiza, pamoja na harufu yako ya marashi ambayo huwa unanukia nayo kila siku. Kwa hivyo sasa Eli, unataka kuniambia kwamba umeshakalili mpaka sauti yangu na harufu ya perfume ambayo unatumia, sio? Ya, ni kweli ndio nimeshakalili. Kwa siku moja tu ambayo tulikaa pamoja nimeshakalili. Halafu pia hapa chuoni sina mazoea yoyote wala ukaribu na mwanamke yote zaidi yako wewe. Ndio maana jina lako limenijia haraka sana mdomoni mwangu mara baada ya kuniziba, kwa sababu asingekuja mtu mwingine tofauti na wewe. Sawa, leo basi umeshinda wewe. Lakini ipo siku nitakupata tu mimi. Labda aje mtu mwingine, lakini sio Haiza ambaye namjua mimi. Alafu ni kwa nini hujaingia darasani leo asubuhi? Jana si tulikubaliana kwamba tukutane chuo asubuhi? Mbona wewe umekuja kipindi cha mchana sasa? Ulipatwa na kitu gani mpaka asubuhi hujaja? Hakuna dharura tu kidogo ya ghafla ilitokea pale nyumbani. Ndio maana sikuweza kuja chuo asubuhi. Ulipatwa na kitu gani Haiza? Unajali sana kuhusu mimi Eli? Wala sijali hata. Lakini nahitaji kujua tu kipi ambacho kimekukuta rafiki yangu basi. Ama sipaswi kujua matatizo yako Haiza? Si ulisema kwamba sisi ni marafiki? Ya, ni kweli kabisa Eli, sisi ni marafiki. Lakini nilikuwa naomba nikutoa wasiwasi tu katika hili. Kila kitu kiko sawa kabisa, hakuna tatizo lolote. Lakini pia usiwe na shaka kabisa. Kadri muda unavyozidi kwenda mbele utaendelea kujua mambo mengi sana kuhusu mimi. Vuta subira tu, utamjua Haiza kwa marefu na mapana. Basi sawa, nimekuelewa vizuri. Karibu basi ukae hapa, maana siku zote mimi ndo napenda kukaa hapa. Aya bwana, naona umeamua kujitenga leo pia kama ilivyo kawaida yako. Ya kusema kweli kabisa, wanaenjoy sana kukaa hapa peke yangu. Hali ya utulivu na upepo mwanana inanifanya nisahau kabisa masuala ya kisiasa na uchumi wa nchi. Haya bwana. Lakini sasa Eli, nilikuwa na ombi moja tu kwako, tafadhali sana naomba usikatae. Haiza, nataka nikwambie kwamba ombi lako kwangu ni kama amri. Mimi naanza vipi kuwa na ujasiri wa kukukatalia malaika kama we jamani? We niamrishe tu nifanye chochote, wala sio kuniomba. Eti nikuamrishe tu Eli bwana. Yanaona vituko kweli Eli. Hauna mpinzani kabisa. Lakini sasa Eli, nilikuwa naomba usinikatalie ombi langu tafadhali. Niahidi kwamba utakubali kile ambacho nitakwambia. Kwani wasiwasi wako ni upi Haiza? Uwe kuwa huru tu kuniomba chochote kile ambacho nataka nikufanyie, na siwezi kabisa kukataa. Sawa, lakini sasa Eli, mimi hapa nilikuwa naomba nilikuwa naomba twende wote cafeteria kule tukapate breakfast. Najua utasema kwamba umeshakula nyumbani kwenu, ndio, lakini mimi nataka ukale tena pamoja na mimi. Alikuwa anazungumza pale Haiza, kauli ambayo ilinichanganya kidogo, kwa sababu kusema kweli kabisa sikuwa na pesa kabisa za kununua chakula huko kefu, na kama ningenunua chakula maana yake ni kwamba ningekosa kabisa hata nauli ya kurejea nyumbani kwetu Temeke. Haiza, labda mimi nikusindikize tu wewe ukale, lakini mimi sina kabisa hamu ya kula chochote kile kusema kweli. Ukweli kabisa tumbo langu limejaa kwa sasa, kama nilivyokuambia tu jana kwamba siku zote mimi huwa nakula nyumbani. Ilibidi tu nimdanganye Haiza kwamba nilikuwa nimeshakula ili kusudi kukwepa gharama za kununua chakula, kwa sababu kusema kweli kabisa pesa sikuwa nayo, masikini mimi. Na maneno yangu hayakuwa na ukweli kabisa msikilizaji, kwa sababu wakati natoka nyumbani asubuhi ya siku ile sikuwa nimekula chochote. Mara baada ya kuzungumza maneno hayo sasa Haiza akanitazama na kisha alitikisa kichwa kama masikitiko fulani. Ni kama alikuwa anajua kwamba maneno yangu hayakuwa na ukweli wowote ule. Okay, sawa basi twende unisindikize tu mimi. Alizungumza pale Haiza na kisha alinyanyuka pale chini ambapo tulikuwa tumekaa, na mimi niliinuka pale chini na kisha nikaongozana na Haiza mpaka cafeteria. Pisha linaanza, tuliingia kefu ya watu maarufu wenye pesa pale chuo. Vyakula ambavyo vilikuwa vinapatikana ndani ya hiyo cafeteria vilikuwa ni vyakula vya gharama kubwa mno kuliko ile kefu ya kawaida. Tulipofika, Haiza aliagiza mayai, maziwa, sambusa pamoja na maji. Mara baada ya hapo akanitaka na mimi niagize chakula chochote, lakini bado nilikuwa nimesimamia kwenye msimamo wangu kwamba sikuwa na hamu ya kula.
Ilibidi sasa nikae tu kwa sababu sikuwa na uhakika kama bili ingelipwa na Haiza ama ingekuwa ni juu yangu mimi. Na kwa sababu niligoma kabisa kula, Haiza akanitaka niagize hata soda tu ili kusudi kumpatia kampani. Nikaona isiwe tabu. Ni kweli kabisa nikaagiza soda ili kusudi kumridhisha Haiza. Tukiwa pale cafeteria tulipata wasaa mzuri kabisa kupiga story nyingi, na huku nilikuwa najaribu kumchekesha mtoto wa kike mpaka alikuwa anacheka na kutoa machozi kabisa. Kwa hakika kusema kweli kabisa, hiyo ndiyo ilikuwa ni siku yangu ya kwanza kabisa kumfurahisha mwanamke kupitia story mbalimbali. Siku hiyo ndio nilikuja kugundua kwamba nilikuwa na kipaji cha kuchekesha. Ule ucheshi niliomfanya Haiza siku ile, ilibidi hata mimi nijishangae mwenyewe. Da, hivi kumbe wewe ni mtu wa utani kama hivi? Unajua nilikuwa nakuona kama mtu fulani mpole hivi, uko serious sana kwenye kila kitu. Na kumbe unaweza kumchekesha mtu mpaka anatoa machozi kama hivi. Unajua nini Haiza? Nilichofanya hapa ndio maisha yangu halisi ambayo naishi na mama yangu kule nyumbani. Siku zote nikiwa huku chuo nakuwa na sura nyingine kabisa. Ehe, kwanza umenikumbusha heri. Hivyo naishi na nani nyumbani kwenu? Naishi na mama yangu tu. Na vipi kuhusu baba? Baba yangu alishafariki miaka mingi iliyopita. Oh, pole sana dia. Kwa sasa wewe ndio mtoto pekee kwenye familia ama kuna wengine wapo? Kiufupi ni kwamba mimi ni mtoto wa kwanza na wa mwisho katika kizazi cha mama. Yaani hakuna kaka wala hakuna dada. Niko mimi mwenyewe tu katika hii dunia. Basi usijali kabisa dia. Kuanzia leo hauko peke yako. Mimi ndo nitakuwa dada yako kuanzia sasa. Mwambie mama hatimaye amepata mtoto wa kike anaitwa Haiza. Sawa, nitamwambia. Lakini vipi kuhusu wewe dada Haiza, unaishi na nani nyumbani kwenu? Mimi ni mtoto wa kwanza kwenye kizazi cha Mr. na Mrs. Mohamed. Tulizaliwa watoto wawili tu katika tumbo la mama yangu. Niko mimi Haiza pamoja na mdogo wangu wa kiume. Wazazi wetu wote walifariki dunia miaka kadhaa iliyopita nilipokuwa kidato cha kwanza. Tangu hapo ndio tulichukuliwa na kulelewa na baba mkubwa, mpaka sasa bado tunaishi na baba mkubwa. Alikuwa anazungumza pale Haiza. Hayo yalikuwa ni mambo machache kati ya mengi ambayo tulizungumza muda ule. Mara baada ya dakika chache kupita, Haiza alikuwa tayari ameshamaliza kula. Mhudumu alifika na kisha akaomba malipo ya huduma ambazo tulikuwa tumepatiwa. Huduma ya chakula alichokula Haiza iligharimu takriban shilingi 10,000 za Kitanzania. Na kutokana na ufukara niliokuwa nao mimi, niliona kwamba ile pesa ilikuwa ni kubwa sana kiasi kwamba haikufanana kabisa na chakula ambacho alikuwa amekula Haiza. Nilitulia tu kusubiri Haiza alipe bili yake ya chakula na kisha tuondoke pale. Lakini katika hali ya kushangaza nilisikia sauti ya Haiza alikuwa ananiambia mimi ndio ambaye nilipe bili ya kile chakula. Ghafla mapigo yangu ya moyo yakaanza kwenda mbio kweli kweli, kwa sababu kusema kweli kabisa sikuwa nimetarajia kama ningekutana na rungu kama lile. Hapo sasa nikajua nilikuwa nimeingia kwenye mitego ya watoto wa chuo. Nakumbuka vizuri siku hiyo nilikuwa na shilingi 10,000 tu ambayo ilikuwa ndani ya bajeti yangu ya nauli kwa wiki nzima. Kauli ya Haiza ikanifanya nikose amani ndani ya moyo. Nilikuwa natamani kumwambia kwamba sikuwa na pesa kwa muda ule, lakini sasa nikaona nitajishushia hadhi tu na kujivua jinsia yangu ya wanaume mbele ya mtoto wa kike. Lakini pia hata moyo wangu ulishaanza kumpenda mtoto wa kike. Kwa hivyo nikaona uko na sababu ya kumwacha adhalilike, kwa sababu tayari alikuwa ameshakula chakula cha watu. Kinyonge sana nikaingiza mkono wangu mfukoni na kisha kutoa noti. Nikazihesabia nikaona bado hazijatimia. Nikaingiza tena mkono kwenye mfuko wa upande wa pili, nikatoa sarafu zote ambazo zilikuwa pale mfukoni, nikazihesabia na kisha nikazichanganya na zile noti na kumkabidhi mhudumu. Mhudumu alianza kuhesabia zile pesa kwa makini. Pesa bado hazijatimia kaka, bado shilingi 1,000 ya soda uliokunywa wewe. Mhudumu alikuwa anazungumza pale kauli ambayo ilinifanya nistuke. Ukweli ni kwamba katika mifuko yangu ya suruali hakukuwa na hata senti moja iliyobakia mara baada ya kutoa ile pesa. Mwanaume sasa nikaanza kuvuta pumzi ya moto. Nilianza kujisearch kwa mara nyingine tena, ile hali nilikuwa najua kabisa kwamba hakukuwa na pesa nyingine. Haiza, samahani, kama una shilingi 1,000 basi naomba ulipe. Nitakurudisha baadaye pesa yako, maana pesa iko mbali kidogo. Nilizungumza pale kauli hiyo na huku nilikuwa namtazama Haiza kwa upole. Haiza alitabasamu na kisha alifungua pochi yake na kutoa shilingi 1,000 na kisha akalipa.
Mara baada ya kukamilika kwa zoezi hilo, tuliondoka pale kafeteria na kuelekea darasani. Ukweli ni kwamba japo siku ilikuwa bado haijaisha, lakini nikawa nahisi kabisa kwamba siku yangu tayari ilikuwa imeharibika. Nilijikuta nilikuwa napata mawazo ni wapi nikipata nauli ya kurudi nyumbani kwa siku ile, pamoja na nauli ya kujia shuleni kwa wiki nzima. Kwa bahati mbaya ni kwamba muda wa kusaini pesa za kujikimu yani boom ulikuwa bado kabisa. Lakini yote kwa yote nilipiga moyo konde na kisha nikatuliza akili na kusikiliza somo tu ambalo lilikuwa linafundishwa muda ule darasani. Kipindi kilipomalizika hakukuwa na ratiba nyingine ya masomo, kwa hivyo tukaruhusiwa kurejea majumbani mwetu. Nilimtafuta rafiki yangu Leonard na kisha nikamsimulia matukio yote yaliyokuwa yanaendelea upande wangu mpaka kufika muda ule kupoteza kabisa nauli ya siku ile na hata nauli ya wiki nzima pia kujia chuo. Kwanza kabisa rafiki yangu Leonard alinicheka sana, na huku alikuwa anasema kwamba nilikuwa nimeingia chuo cha kike. Da, kusema kweli kabisa leo nimeamini kabisa kwamba hakuwa na mwanaume bahili kwa mwanamke anayempenda, na pia hakuwa na mwanamke bahili kwa mwanaume anayempenda. Hivi heri kwa maisha yako wewe ni wa kutoa 10,000 kwa mwanamke kweli? Aisee, mapenzi shikamoo. Lakini unajua nini? Wewe ni mwanangu sana, siwezi kukuacha mataa kama hivyo. Nitakusaidia nauli ya kufika kwenu tu basi siku ya leo. Lakini kuhusu nauli ya kesho na kesho kutwa mimi hainahusu kabisa mzee, kwa sababu unaelewa vizuri kabisa maisha yangu ya kuungaunga. Alikuwa anazungumza pale Leonard na kisha akanipatia kweli kiasi cha shilingi 1000 ambayo hii ilikuwa inatosha kama nauli ya kufika nyumbani siku ile. Nilitoka na Leonard mpaka nje ya jengo la chuo. Nilisogea mpaka stendi kusubiria usafiri. Mara baada ya kusubiri kwa dakika chache gari likafika na kisha tulipanda. Lakini sasa kabla gari halijatoka, nilipokea meseji kwenye simu yangu. Meseji ile ilikuwa imetoka kwa Haiza akinitaka nimsubiri pale stendi. Kwa namna vile ambavyo Haiza alikuwa ameutawala moyo wangu na kuiendesha akili yangu, nikajikuta nilikuwa nateremka ndani ya gari chapchapu, na huku matairi ya gari yalikuwa tayari yameshaanza kutembea. Sikupata hata nafasi ya kumwaga Leonard ndani ya gari, jambo ambalo lilimshangaza kweli kweli. Hakujua kabisa ni kwa nini nilikuwa nimeteremka ghafla kwa wakati kama ule. Leonard aliamua kunipigia simu na kuniuliza kulikoni nilikuwa nimeshuka. Oya Heri, vipi mbona nakuwa sikuelewi rafiki yangu umeshuka ghafla tu kwenye gari? Kuna kitu umesahau chuoni ama umeshuka kwa sababu gani? Hilo lilikuwa ni swali ambalo Leonard alikuwa ameniuliza. Ilibidi nimwambie ukweli tu Leonard kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kimenifanya niteremke kwenye gari. Mara baada ya kumwambia kuhusu Haiza, Leonard akanicheka sana na akanitania kwamba harakati zangu hazikuwa na utofauti kabisa na harakati za pimbi. Nikajikuta nilikuwa nacheka na kisha nikamkatia simu Leonard. Ilikuwa ni mara baada ya kumuona Haiza alikuwa anakaribia kufika pale stendi ambapo nilikuwa nimekaa. Jamani Eli, ni kwa nini sasa ukaniacha wakati unajua kabisa mwenzako sina nauli ya kurejea nyumbani? Mimi nilikuwa nakutegemea wewe tu unajua. Hiyo ilikuwa ni kauli ya kwanza kabisa ya bidada Haiza mara tu baada ya kufika pale stendi kunikuta mimi. Kwa hakika kauli ya bidada huyo ikanifanya nianze kutokwa na jasho jembamba kwenye paji langu la uso. Hapo sasa nikahisi pengine Haiza alikuwa ameletwa duniani kuja kunipora kabisa kile kidogo ambacho nilikuwa nimebarikiwa na Mungu. Maana alikuwa anazidi kunikomba tu hata nauli yangu niliyokuwa nimepewa. Emkuwa serious basi Haiza. Unakosa vipi nauli ya kurudi kwenu? Niliuliza vile swali na huko nilikuwa najichekesha mwenyewe ili kusudi kutengeneza utani juu ya kauli ya Haiza. Heri, mimi niko serious kabisa kama nilivyokuambia, sina kabisa nauli mwenzako. Nauli yangu ndio ile ulioniambia kwamba nilipa pale cafeteria pale. Haiza alikuwa anazungumza vile na huko alikuwa anaonekana kuwa serious kabisa na kile ambacho alikuwa anazungumza. Hapo sasa mtoto wa kiume nikajikuta nilikuwa navurugwa kwa mara nyingine tena. Mfukoni mwangu nilikuwa na shilingi 1000 tu ambayo nayo nilikuwa nimepewa na Leonard kama nauli ya kufika nyumbani siku ile. Haiza naye alikuwa anataka hiyo hiyo shilingi 1000 afike nyumbani kwao. Nilianza kwa sekunde chache na kisha nikaona isiwe tabu. Nilitoa mfukoni ile pesa na kisha nikampatia mtoto wa kike atumie kama nauli. Haiza alipokea ile pesa na kisha akanishukuru kwa wema wangu niliokuwa nimemtendea. Tulibaki pale stendi tukiwa tunasubiria usafiri. Na tukiwa pale stendi nikawa najiuliza maswali ambayo sikuwa na majibu yake kabisa. Nilikuwa najiuliza kwamba hivi ni kweli Haiza hakuwa na nauli kabisa ama alikuwa ananitega?
Na hata kama kweli hakuwa na nauli, ina maana kweli hakuwa na marafiki kabisa wa kumsaidia ama hata kumkopesha kile kiasi kidogo tu cha pesa atumie kama nauli. Lakini pia inawezekana vipi mrembo kama yule akose nauli kabisa, wakati wanaume wenye pesa zao wengi tu walikuwa wanahangaika kila siku kuhakikisha kwamba wanapata penzi lake, lakini bado alikuwa anawakataa. Wakati naendelea kujiuliza na kuanza, ghafla gari likafika. Haiza akaniambia tupande gari kwa sababu wote tulikuwa tunaelekea njia moja. Na kwa kuwa nilikuwa najua sikuwa na pesa mfukoni, nikamwambia Haiza atangulie tu, mimi nitafuata baadaye. Haiza akaniuliza ni kwa nini naamua kubaki pale stendi. Nikamjibu kwamba nilikuwa nahitaji kurejea chuo, kuna kitu ambacho nilikuwa nimesahau. Haiza akanitazama na kisha alianza kunicheka na huku alikuwa anakaa chini. Mbona unanicheka sasa Haiza? Unajua nini Heri? Yaani acha tu nikucheke kwanza. Sasa si useme tu kwamba hauna nauli ndio maana unataka kubaki hapa stendi ama? Yaani sura yako inatia huruma kabisa mpaka basi Heri. Au uwe usijali kabisa kuhusu mimi Haiza. Wewe panda gari na kisha uende nyumbani, mimi mwanaume nitafika tu nyumbani. Nilizungumza pale kauli hiyo kwa kujiamini kweli kweli. Mara baada ya kuzungumza kauli hiyo sasa Haiza alifungua pochi yake na kisha alitoa pesa kiasi cha shilingi 20,000 na kunipatia. Ilibidi nistuke kidogo kabla hata sijapokea zile pesa. Naomba nisamehe sana ile kwa kile ambacho kimetokea. Nashukuru sana kwa kuonyesha kunijali sana kwa kidogo ambacho ulicho nacho. Naona kabisa uko tayari kujiweka matatani kwa ajili yangu mimi. Mpaka sasa nimejua vizuri kabisa kwamba wewe ni aina ya marafiki ambao nilikuwa nawatafuta siku zote. Mapicha picha yote niliyokufanyia leo kuanzia kule cafeteria, nilikuwa nakuigizia tu ili kusudi nijue kama unaweza kujitoa kwa ajili yangu kweli. Na sio kweli kabisa kwamba eti sina nauli ya kurudi nyumbani, hapana. Lakini pia sio kweli kabisa kwamba eti sikuwa na pesa ya kulipia chakula kule cafeteria. Niseme tu samahani Heri kwa usumbufu wote niliokufanyia siku ya leo, na nakushukuru sana hili kwa kunijali. Alikuwa anazungumza pale Haiza. Na kusema kweli kabisa kwa maneno hayo, Haiza alikuwa ameniacha mdomo wazi kabisa, huku nisijue kabisa kipi cha kuzungumza. Nilibaki kimya tu na huku nilikuwa namtazama na huku naye alikuwa ananitazama akiwa anasubiria kusikia kauli yangu yoyote. Na tukiwa bado tu tunatazamana, ghafla likatokea gari moja la kifahari na kuja kusimama karibu yetu. Nilishuhudia kioo cha gari kilikuwa kinashushwa na alionekana kijana wa kiume ambaye huyo ndio alikuwa dereva, alikuwa anamtaka Haiza kuingia ndani ya gari. Hivi Suma, ni mara ngapi nimekuambia kwamba usinifuate mpaka hapa chuoni? Mbona unakuwa ni mgumu sana kuelewa kama hivyo? Ilikuwa ni kauli ya Haiza kwenda kwa yule mtu ambaye alikuwa anamuita kwa jina la Suma. Sio kwamba sielewi kile ambacho ananiambia madam. Tatizo ni kwamba mimi nafuata tu maagizo ya bosi. Nitaweza vipi kupinga maagizo ya bosi? Halafu nishakukataza kabisa kwamba sitaki uniite madam. Mimi ni Haiza, sio madam. Sawa Haiza, basi panda ndani ya gari tuondoke zetu, kwa sababu kama nikikuacha tutajitengenezea matatizo kwa Mr. Kasim. Hayo yalikuwa ni mazungumzo machache kati ya Haiza na yule jamaa aliyekuwa amekuja na gari. Mara baada ya mazungumzo, ni kweli kabisa Haiza alikubali kupanda kwenye gari na kisha akaniaga na kuniambia kwamba tutaonana tena siku inayofuata pale chuoni. Ingawa Haiza alipanda gari, lakini alikuwa anaonekana kabisa kwamba hakuwa na furaha na amani ndani ya moyo wake. Kile kitu ambacho alikuwa amefanyiwa ilikuwa ni kama yupo katika kifungo huru. Na kwa kiasi fulani nilijiuliza maswali kadhaa kuhusu mahusiano ya Haiza, yule dereva pamoja na huyo Mr. Kasim waliokuwa wamemtaja yalikuwa ni yapi? Lakini pia nilikuwa natamani sana kujua Mr. Kasim ni nani haswa mpaka aogopeke kiasi kama kile. Mara baada ya Haiza kuingia ndani ya gari, hatimaye sasa dereva akaliondosha gari na kuniacha stendi nikiwa nalitazama tu kwa nyuma. Nilibaki nilikuwa nasoma tu kwa nyuma namba za usajili wa gari hilo. Dakika zile zile pia nilipokea meseji kwenye simu yangu. Nilipofungua nilitambua kabisa kwamba ilikuwa ni meseji kutoka kwa Haiza. Samahani Heri, naomba usiumize kichwa kabisa kutafakari hili ambalo limetokea muda mfupi uliopita, kwa sababu huwezi kabisa kupata majibu sahihi. Kikubwa ondoa shaka kabisa kuhusu mimi. Uwe na amani kabisa ndani ya nafsi yako, sawa? Ukifika nyumbani naomba nishtue ili kusudi tupige story kidogo. Fika nyumbani salama na umsalimie sana mama. Hiyo ilikuwa ni meseji ambayo Haiza alikuwa ameituma kwa njia ya maandishi.
Dakika zile zile pia ilikuja gari na kisha nikapanda na kuondoka zangu kuelekea nyumbani. Jioni ya siku ile nakumbuka vizuri kabisa kwamba tulizungumza mambo mengi sana na Haiza kwa njia ya simu. Taratibu kabisa nilianza kuzoeana na Haiza, na kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda mbele, ndivyo pia urafiki wetu ulikuwa unazidi kuwa mkubwa zaidi. Kwa hakika Haiza alikuwa ni mwanamke wa kwanza kabisa niliyetokea kumpenda katika maisha yangu. Sikuwa na uhakika kabisa juu ya moyo wake kuhusu mimi, lakini kwa namna fulani nilikuwa nahisi kabisa kwamba hata yeye alikuwa ananipenda zaidi ya vile ambavyo nilikuwa nampenda mimi. Kuna muda nilikuwa najiuliza ni kitu gani cha ziada ambacho mimi nilikuwa namfanya Haiza anipende na kunijali kuliko mtu yoyote pale chuoni, kwa sababu kimsingi sikuwa na pesa wala sikuwa na umaarufu wote ule. Hata darasani sikuwa na akili nyingi kusema kwamba labda ameona kwamba nina akili nyingi darasani. Hata uhandsome sikuwa nao pia. Lakini nilikuwa nimepata bahati ya kuwa karibu na mwanamke mrembo ambaye alikuwa ni mzuri na maarufu zaidi pale chuo. Lakini pia yote kwa yote, Haiza alikuwa na uwezo mkubwa sana kiuchumi hata darasani pia. Hatimaye sasa mwaka wa kwanza wa masomo ulimalizika vizuri kabisa na tulifanikiwa kuingia mwaka wa pili. Urafiki kati yangu na Haiza ulizidi kukua maradufu. Ilifika muda kama hatujaonana ama kuwasiliana kwenye simu, basi hali zetu zilikuwa ni hoi tabani. Tangu nilipoanza kuwa karibu na Haiza nikajikuta nilikuwa nasahau kabisa maisha ya shida na dhiki pale nyumbani. Haiza alikuwa anazibeba shida zangu mgongoni mwake kama zake. Kwa hakika alikuwa ananisaidia kwa mambo mengi mno mwanamke huyo. Pale chuoni watu walikuwa wanajua kwamba mimi na Haiza tulikuwa ni wapenzi. Minong'ono ya chini kwa chini ilikuwa nasikika ikisema kwamba makweli ndege mjanja siku zote huwa ananasa kwenye tundu bovu. Lakini ukweli ni kwamba mpaka kufika huu muda mwaka mzima umepita, mimi na Haiza hatujawahi kabisa kuwa wapenzi, wala hakuna mtu aliyewahi kuweka wazi hisia zake kwa mwenzie. Kuna muda nilikuwa natamani sana kumweleza Haiza hisia zangu za mapenzi, lakini nafsi ilikuwa nagoma. Mara nyingi pale ambapo nilikuwa nakaa peke yangu, nilikuwa najipatia moyo kwamba ni lazima nimwambie Haiza ukweli wa moyo wangu kwamba nilikuwa nampenda. Lakini sasa kila pale ambapo nilikuwa napata nafasi ya kumwambia yaliyomo katika moyo wangu, nikawa najikuta nakosa kabisa nguvu, kwa kuwa muonekano wa Haiza ulikuwa hauendani kabisa na muonekano wangu mimi. Kumwambia kwamba nampenda, nilikuwa nahisi kwamba ni kumvunjia heshima tu na kumshusha thamani. Niliwaza sana nini kingefuata kama Haiza angenikataa. Nilikuwa nawaza tu hatima ya urafiki wetu ingekuwa vipi. Je, urafiki wetu ungeendelea ama ungekufa? Kusema kweli kabisa sikuwa nahitaji kumpoteza Haiza, japo nilikuwa naumia sana katika moyo wangu kwa kutolipata penzi la Haiza. Lakini Haiza alikuwa mtu muhimu sana katika maisha yangu. Lakini pia kuna muda nilikuwa najiona kidume mbele ya wanachuo wote kupitia nafasi ya urafiki tu kwa Haiza. Wanachuo walikuwa wanajua kwamba Haiza alikuwa ni mpenzi wangu, na wale ambao walikuwa wanampenda Haiza walianza kujenga chuki dhidi yangu mimi. Nakumbuka kuna mwalimu wetu mmoja hivi, naye alikuwa anampenda sana Haiza, lakini alikuwa hajafanikiwa kabisa kulipata penzi la mtoto wa kike. Mara baada ya kumkosa Haiza akaamua kujenga chuki dhidi yangu mimi. Ilikuwa ni mara baada ya kuhisi kwamba mimi ndio nilikuwa sababu ya yeye kukataliwa. Kwa ajili yake Haiza nikajikuta nilikuwa naanza kupata maadui na hata kuchukiwa na watu maarufu pale chuoni. Mtu pekee aliyekuwa anajua kwamba mimi na Haiza hatukuwa na mapenzi alikuwa ni rafiki yangu Leonard tu basi. Nakumbuka siku moja Leonard aliniambia jambo ambalo kwa namna moja likanijenga kiakili na kunipatia ujasiri wa kufanya maamuzi magumu. Oya heri, wacha nikwambie kitu rafiki yangu. Hivyo najua kwamba ukimya wako kwa Haiza utakuja kukuachia pigo takatifu ndani ya moyo wako siku moja. Kwa nini unasema hivyo Leonard? Sasa ni hivi. Ujue hizi kiazi ambazo nazipata kwa Haiza ipo siku zitafika mwisho. Na zitafika mwisho kama hutafanya maamuzi magumu haraka iwezekanavyo. Na usichojua ni kwamba Haiza kwa sasa anakujali na yupo karibu nawe kwa sababu tu hapa chuoni hana mpenzi. Na kama angekuwa na mpenzi hapa chuoni, basi muda wote anaotumia pamoja na wewe angekuwa anautumia kwa mpenzi wake. Wewe usingepata nafasi kama ulioipata sasa hivi. Amini nakwambia kabisa kwamba mapenzi yana nguvu kuliko rafiki. Najua kabisa kwamba nampenda sana Haiza, Kwa hivyo jitose na kumaliza ukweli kabisa wa moyo wako kwamba unampenda kabla watu hawajamtoa mazima kwenye himaya yako. Alikuwa anazungumza pale Leonard. Da, ni kweli kabisa Leonard, hata mimi natamani kufanya hivyo. Lakini kila pale ambapo nakuwa na Haiza, nashindwa kabisa kuinua mdomo wangu na kutamka kumwambia kwamba nakupenda. Nina wasiwasi sana kwamba naweza kumchukiza na kuniona kwamba navunjia heshima. Nahisi kabisa kama nikimwambia hivyo basi urafiki wetu ndio utakuwa umefika mwisho yani. Nilikuwa nazungumza vile. Hebu shtuka usingizini heri bwana. Yani hata kama hutamwambia kwamba nampenda, jua kabisa kwamba ipo siku lazima urafiki wenu utaisha tu pindi wenzako atakapomchukua. Hivyo nafikiri kwamba siku Haiza akiwa na mpenzi hapa chuo ataendelea kukujali tena. Halafu kumbuka kwamba kila siku Haiza anatongozwa na watu wengi hapa chuo. Kwa hivyo kurukaruka kwake ipo siku atanasia kwenye mtego. Na kingine usichokujua ni kwamba Haiza anakupenda sana, na ndio maana anakupambania kwenye kila gumu ambalo unapitia. Moyo wake umekuchagua wewe, ndio maana anajitoa sana kwa ajili yako ili kusudi kukuonyesha jinsi gani ambavyo anakupenda na kukuhitaji. Najua kabisa kwamba yeye ni mwanamke, na ndio maana hawezi kukueleza moja kwa moja kwamba anakupenda. Anakueleza kupitia matendo na vile ambavyo anakujali. Anakuonyesha kwa vitendo kusudi ujiongeze mwenyewe. Lakini sasa wewe unaposhindwa kabisa kujiongeza na kumwambia ukweli, basi itafika muda atachoka na kuona kwamba wewe sio mwanaume uliyekamilika. Ataachana na wewe kwa kujua kwamba humpendi. Hapo sasa ataangalia upande wa pili wa shilingi, ndipo utajikuta unalia. Alikuwa anazungumza bila rafiki yangu Leonard. Da, kusema kweli kabisa leo ndio umezungumza kitu kikubwa sana Nado. Ni kama leo umenifumbua macho hivi mwanangu. Ni kweli kabisa, kama sitakuwa makini basi kuna mtu atakuja kunipora Haiza wangu. Na kwa namna ambavyo nampenda Haiza, sijui hata nitaweza vipi kusimama endapo atachukuliwa na mwanamume mwingine. Hata kama akiendelea kunipatia nafasi ya kuwa rafiki yake, bado nitakuwa nateseka tu kwa sababu nampenda kama mpenzi. Kwa sasa sioni sababu ya kuendelea kuwa na urafiki na mwanamke ambaye nampenda. Vyovyote vile ambavyo itakavyokuwa ni sawa tu, lakini lazima nimwelezee yaliyo moyoni. Najua kabisa kwamba Haiza sio hadhi yangu, lakini nitafanya nini ilhali moyo wangu umeshakufa kwake? Wacha tu nifanye maamuzi magumu. Naamini kabisa kwamba maamuzi magumu siku zote ndiyo yanaleta heshima. Hayo yalikuwa ni mambo machache kati ya mengi ambayo nilizungumza na Leonard siku ile. Kwa hakika mwanamume nilishaamua kuvaa mabomu na kwenda kujilipua kwa mtoto wa kike kumwambia ukweli kabisa. Nilikuwa nimejiandaa vya kutosha kabisa kupokea majibu yoyote yale, ingawa tumaini langu kubwa lilikuwa ni kukubaliwa. Kusema ukweli kabisa, nilikuwa naamini kwamba Haiza asingeweza kukataa ombi langu, kwa kuwa nilikuwa nahisi alikuwa na chembechembe za upendo kwangu. Ndio maana mwaka mzima alikuwa ananijali kama hivi. Ni kweli kabisa, siku iliyofuata ilikuwa ni Jumamosi. Siku hiyo hatukuwa na ratiba ya vipindi darasani, kwa hivyo ilikuwa ni siku maalum kwetu wanachuo kupumzika tu. Lakini siku hiyo mimi pamoja na Haiza tulipanga kwenda chuoni kwa ajili ya kujisomea tu wenyewe. Lakini katika akili yangu nilikuwa naamini kabisa kwamba hiyo ndio ilikuwa ni siku sahihi ya kumweleza Haiza hisia zangu. Majira ya saa 4 za asubuhi tulifika chuo, na kisha tuliingia moja kwa moja kwenye maktaba ya vitabu vya chuo. Mara baada ya masaa matatu kupita, tulifanikiwa kumaliza kusoma zile mada ambazo tulikuwa tumekusudia kusoma. Kilichofuata hapo, tulianza kupiga stori za kawaida, japo sheria za maktaba zilikuwa zinazuia kuzungumza ndani ya jengo hilo, kitu ambacho kilitupatia nafasi ya kupiga stori ndani ya maktaba. Ilikuwa ni kwa sababu siku hiyo hakukuwa na mwanafunzi yoyote zaidi yetu mle ndani. Lakini pia tulikuwa kwenye chumba ambacho kilikuwa ni maalum kwa ajili ya discussion. Kwa hivyo kuzungumza ilikuwa ni ruksa tu, ili mradi sauti zetu zisiwe kubwa. Haiza alianza kunipigisha stori kama ambavyo ilikuwa kawaida. Wakati Haiza anazungumza, mimi nilikuwa kimya tu nikitazama mitikisiko ya midomo yake. Kile ambacho alikuwa anazungumza nilikuwa nakisikia ndio, lakini nilikuwa sikielewi kabisa. Kwa muda ule akili yangu ilikuwa mbali kabisa, haikuwa na muda kabisa wa kutafsiri sauti ya Haiza. Badala yake akili yangu ilikuwa nafikiria nianzie wapi kumwambia Haiza yale ambayo yalikuwa moyoni mwangu. Nilikuwa nawaza ni neno gani zuri la kuanza kumwambia Haiza ili kusudi nifikishe ujumbe kutoka ndani ya moyo wangu.
Ni kama vile nilikuwa na kigugumizi kila ambapo nilikuwa nataka kumtamkia Haiza kile ambacho nilikuwa nimekusudia. Nilikuwa najikuta nilikuwa napatwa na kigugumizi. Heri, kwani una kitu gani leo my dear? Mbona kama sikuelewelewe hivi? Ni kama kuna kitu nataka kuzungumza lakini huzungumzi hivi. Haiza alikuwa anauliza vile swali mara baada kuona nipo tofauti na vile ambavyo alikuwa amenizoea. Hapana, mimi niko sawa tu Haiza, wala sina jambo lolote lile. Nilimjibu vile Haiza, na huku nilikuwa na kigugumizi ambacho kilikuwa kimeambatana na pepo la uoga. Sio kweli kabisa Heri. Mimi nakujua vizuri kabisa. Ukiwa na shida nakujua vizuri kabisa. Sijui ni lini utaacha nidhamu yako ya uoga kwangu Heri. Nilishakwambia mara nyingi tu kwamba ukiwa na tatizo lolote hata la kipesa niambie tu. Mimi niko tayari kwa ajili ya kukusaidia chochote kile. Hata kama itakuwa ni pesa nyingi kiasi gani. Wewe niambie tu kama tatizo litakuwa ndani ya uwezo wangu basi tutapambana nalo ili kusudi tulitatue. Lakini kama litakuwa nje ya uwezo wangu basi tutashirikiana kutafuta njia gani tuweze kulitatua. Wala usiogope kabisa Heri, sawa? Ni kweli kabisa Haiza, nina tatizo. Nina tatizo kubwa sana kusema kweli. Na ni bora hata lingekuwa ni tatizo la pesa kama ambavyo nasema. Lakini hili ni tatizo kubwa kuliko. Ukweli ni kwamba Haiza, mimi nateseka sana siku zote. Mbona unanipatia pressure jamani Heri? Hebu niambie ni kitu gani ambacho kinakusibu my dear? Kwanza kabisa naomba nisamehe sana Haiza kama nitakuwa nimekukosea. Lakini ukweli ni kwamba nimejaribu sana. Nimejaribu sana kutunza hii siri lakini nimeshindwa kabisa kuitunza. Nimeshindwa kabisa Haiza. Kusema kweli kabisa mdomo wangu mimi umeshindwa kabisa kuendelea kuficha siri iliyoko katika moyo wangu. Naona kabisa sekunde mbili zijazo nitakueleza siri ya moyo wangu. Siri yenyewe inahusu mapenzi Haiza. Najua vizuri kwamba unafahamu tunapendana kama marafiki. Lakini kuanzia muda huu naomba utambue kwamba kiwango changu cha upendo wa urafiki kwako sasa kimepitiliza ukomo. Mimi najikuta nakupenda kama mpenzi wangu na sio rafiki. Nilizungumza vile. Na kwa mara ya kwanza kabisa nikajikuta nilikuwa napata ujasiri wa kuweka wazi hisia zangu kwa mwanamke ambaye nilikuwa nampenda siku zote. Mara baada ya kumtamkia Haiza yote ya moyoni, nilitulia tu kusubiri jibu la mtoto wa kike atazungumza kitu gani. Dakika zile zile nilishuhudia tabasamu lilikuwa linatoweka kabisa katika uso wake Haiza. Alikuwa na tabasamu mwanzo, lakini ghafla tabasamu likakoma. Heri, mimi sihitaji kabisa kukupoteza katika upande wangu. Kwa hivyo basi hiki ambacho umezungumza nitafanya kama sijasikia hivi. Na kuomba siku nyingine usirudie tena kuzungumza maneno kama hayo. Alizungumza pale Haiza, na huku alikuwa anamaanisha kweli kile ambacho alikuwa anazungumza. Maana yake ilikuwa ni kwamba nilikuwa nimefanya makosa makubwa sana kuzungumza maneno kama yale mbele yake. Na yeye binafsi alikuwa anasema kwamba amenisamehe kosa langu, lakini nisije kurudia tena kosa lile. Kusema kweli kabisa, jibu lake Haiza halikufanya nirudi nyuma na kurekebisha kauli yangu, kwa sababu mimi binafsi nilikuwa nahisi sijafanya makosa kabisa. Niliamua kusimama kidete na kukazia kauli yangu ambayo niliamini kabisa kwamba nilikuwa sahihi. Haiza, kama unajifanya kwamba hujasikia kauli yangu, basi niko tayari kabisa kuongeza sauti ama kutumia kipaza sauti kusudi kukufanya usikie sauti yangu. Moyo wangu umekuchagua wewe Haiza. Nakupenda sana Haiza, namaanisha kweli kile ambacho nazungumza. Nilikuwa nazungumza vile kauli hiyo kwa sauti ya juu kabisa ili kuonyesha msisitizo. Ili naona kabisa kwamba tumefika kiwango cha mwisho kabisa cha kuheshimiana, sio? Siku zote mimi huwa nakuona kama rafiki yangu mwema tu. Wala sikudhani kabisa kama ungetamka maneno kama hayo siku ya leo. Na ili kuepusha shari Heri, basi naomba mimi na wewe tuishi hapa. Kuanzia leo hii naomba ukae mbali kabisa na mimi. Sitarajii kabisa kupokea simu wala salamu kutoka kwako kuanzia leo. Hiyo ilikuwa ni kauli ya Haiza ambayo kusema kweli kabisa iliuchoma moyo wangu maradufu. Nilimshuhudia Haiza alikuwa anaondoka pale maktaba kwa hasira na kuniacha ndani ya maktaba hiyo. Nilijaribu sana kumshika lakini akanisukumia pembeni.
Hapo sasa niligundua kwamba ni kweli kabisa Haiza alikuwa anamaanisha kile ambacho alikuwa anazungumza, na sio kwamba alikuwa anatania kama ambavyo nilikuwa nafikiria mwanzo. Na kwa mara yangu ya kwanza kabisa niliona sura ya ukali kutokea kwake Haiza. Haiza alitoka nje ya maktaba ile, kisha alielekea stendi kusubiria usafiri. Na kwa upande wangu nilibaki kule maktaba, nilikuwa nafikiria tu kipi nifanye ili kusudi kulimaliza hili jambo lililokuwa limetokea. Nilijaribu sana kuanza mara mbili mbili, kosa langu lilikuwa ni lipi kueleza hisia zangu kwa mtu? Sasa kama yeye alikuwa anipendi, si angekataa tu kwamba hayuko tayari na kisha urafiki uendelee? Bado sikuwa naona kabisa wapi nimekosea na ni wapi ambapo natakiwa kurekebisha. Sikuwa naona kabisa kosa langu ni lipi, kwa sababu mimi ni mwanaume ambaye nimeumbwa na moyo kama walivyo wanadamu wengine. Kwa hivyo nilikuwa na haki ya kumwambia mtu ambaye nampenda kwamba nampenda. Nikiwa bado kule maktaba nilijaribu sana kumpigia simu Haiza, lakini mtoto wa kike alikuwa ananikatia tu simu. Haiza hakutaka kabisa story na mimi. Na kwa kiasi fulani nilijikuta nilikuwa najutia maamuzi yangu ya kumwambia ukweli. Nilikuwa natamani kumpatia Leonard mzigo wa lawama kwa kuwa yeye ndio ambaye alinishawishi nimtongoze Haiza, na alikuwa ananiaminisha kabisa kwamba hata mtoto wa kike alikuwa ananipenda kama ambavyo mimi nilikuwa nampenda. Lakini kumbe haikuwa kweli kabisa. Haiza hakuwa na mapenzi kabisa na mimi. Yeye alikuwa ananiona kama rafiki tu siku zote. Kwa hakika nilikuwa naona kabisa kwamba Leonard alikuwa ameniingiza chuo cha kike. Kilichoendelea tukutane katika sehemu ijayo. Simulizi yetu inaitwa Kichaa kwa ajili yako. Kijana wetu Heri anaonekana kuelekea kuwa kichaa kweli kweli kwa ajili ya Haiza. Je, ni kweli kabisa Haiza alikuwa amekasirika kwa kile ambacho Heri alikuwa amemwambia, ama alikuwa anamtega tu? Karibu sana katika sehemu ijayo.